Mungu, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Jina lako limetukuka kuliko majina yote. Uweza wako na maarifa yako hayatambulikani. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ulitupenda kwanza, ukachagua kutuita tufanyike watoto wa pendo lako. Hii ni neema kubwa na upendeleo mkubwa kwetu. Nasi Mungu tuko hapa kama ishara ya kusema tumetambua ya kwamba ni wewe peke yako mwenye uweza, ni wewe peke yako mwenye maarifa yote. Tumeacha vitu vyote ili kukaa kwenye uwepo wako, tukijua ya kwamba nguvu ya mafanikio yetu inatoka kwako. Tumeacha elimu zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha kila kitu kuja hapa ya Mungu kwenye faragha hii, kwa sababu tunajua mafanikio yetu yanatoka kwako. Wakati wengine wanataja farasi, wakati wengine wanataja magari, wakati wengine wanataja ujuzi walionao, sisi tumechagua kukutaja wewe na kujinyenyekeza chini yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa Mungu, ninaomba useme na mioyo yetu. Uweza wako na nguvu za Roho wako Mtakatifu ziguse mioyo yetu kwa namna ya tofauti kabisa. Masikio yetu ya ndani yafunguke tunaposikia neno lako, tukaelewe hilo neno ambalo unatusemesha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila msingi uliotangulia ambao sio sahihi tunauvunja na kusitisha mamlaka yake kwenye maisha yetu. Tunaandaa mioyo yetu iwe udongo mzuri wa wewe, e Bwana, mbegu yako unayopanda ambayo neno lako ndani yetu kudondoka na kutuzalia sio 80, sio 30, sio 50, lakini 100 katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tujaliwe tupate kukuelewa na tuelewe na maandiko, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Tuseme tena amen. Tuseme tena amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu huku ukikaa. Unaweza kukaa. Asi unaweza ukakaa. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo amenipa ya kusema na wewe leo. Na ni kweli nilipopokea simu ya baba kasisi, nilikuwa na ratiba ambayo ingeendelea pengine mpaka wiki ijayo, lakini nikasema hii fursa ya faragha sijawahi kuisikia, kwa sababu nimeisikia kwa mara ya kwanza, basi nisikose neema hii ya kuwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kitaaluma ni mhasibu aliyeidhinishwa na bodi ya wakaguzi wa hesabu, yani CPA, Certified Public Accountant. Lakini ni Certified Public Accountant mwenye leseni ya kupractice. Kwa hiyo kwa lugha yetu ya kitaalamu tunaita Certified Public Accountant in Public Practice. Na kwa hiyo mkate wangu wa kila siku, nina kampuni ya ukaguzi wa mahesabu, ni external auditor. Fanya shughuli binafsi na kwa mara kadhaa kumsaidia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kukagua shirika na mataasisi ya umma. Kubwa kuliko yote hayo ni kwamba nimeokoka toka nikiwa darasa la 7 kwa maamuzi yangu mwenyewe. Nimezaliwa Mkristo, lakini nikiwa darasa la 7 nilisema ndio kwa kuitika na kwenda mbele kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu, sijui kama yuko hai na yuko wapi, lakini alikuwa anaitwa Steven Kuwayawaya. Alikuwa anapiga suti nyekundu muda wote. Alishafariki. Lakini yule aliniongoza sala ya toba kwenye mkutano wa nje kule wilayani kwetu Kibondo, na mama yangu akaniambia maneno haya, akaniambia sasa umejipalia makaa ya moto kichwani. Na namshukuru Mungu haya makaa hayajawahi kuzimika na sitegemea azimike hata Yesu ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ups and down, lakini neno moja ambalo naweza kusema, nimemshika huyu Kristo. Hilo nina ujasiri. Pamoja na ups and downs hapa na hapa, hakuna aliye mkamilifu, lakini katika hizo down zote naamini zinaniimarisha zaidi kuwa mtu mwema zaidi, mtu bora zaidi hata ajapo Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya.
Sasa napunguza sana utumishi wangu wa mambo ya duniani na naelekea sana kwenye utumishi, ningeweza kusema wa full time wa neno la Mungu. Kwa hiyo ukiniona niko hapa nimeacha vyote ni kwa sababu naona wanasema wivu wa Bwana unanila. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kipengele ambacho nimepewa cha uchumi kwa kutokea ngazi ya familia, lakini na utawala wa fedha. Na niseme tu kwamba ni vitu ambavyo pengine ingefaa kufundishwa kwa hivi vitu viwili pekee kwa udogo wake, labda semina ya wiki nzima, kila siku tuna lisaa na nusu, pengine kidogo ningejisikia nimeachia kitu, lakini kwa lisaa moja na nusu ambalo tunalo, nimemwomba Mungu anijalie kusema na wewe kile atakachosema, na kikubwa hiki nitakachokisema kiamshe shauku ndani yako ya kutafuta kuwa mtu mwenye mafanikio ya kiuchumi katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeandika vitabu kama viwili vitatu vyote mwaka huu. Nafikiri baadaye tutapata fursa ya kuvipata, lakini kuna kitabu cha mwongozo wa maombi, na hiki kinasema mwongozo wa maombi ya kuombea mwili, nafsi na roho kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na watumishi wa Bwana. Watu wengi hatufanyi tunayoyataka kama Paulo anavyosema, kwa sababu mwili unafanya vita ukishindana na roho. Kwa hiki kitabu kinakuongoza kuombea viungo vyako vya mwili, kuombea uso, kuombea mikono, kuombea miguu, kuombea tumbo, akili na vitu vingine. Na kama alivyosema profesa, ni muhimu kupanda kwa watoto. Hakikisha kama unaweza mnunulie kila mtoto wako, mpe, kifanye kuwa ni kitabu chake cha sala. Atakapofika hiyo adolescence age, ameviweka hivyo viungo kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana, na hakika ya kwamba itamsaidia kuishi maisha ya ushindi. Misingi 7 kufaulu mitihani yako. Na hii sio cha darasani tu, huku nyuma akisema kitabu hiki sio cha wanafunzi pekee, chafaa kusoma na watu wote. Na hili neno ambalo limetumika hapa mitihani linamaanisha majaribu, vita, changamoto, njia panda na mitego mbalimbali. Misingi 7 ya kibiblia ya kukusaidia kushinda. Nacho baadaye katibu nafikiri kama sijakosea tatupa bei na unaweza ukapata kitabu kimoja. Na shauri pia kama unaweza mnunulie kila mtoto wako cha kwake, waandike na majina yao na uwape task ya kuwa wanafuatilia wanasoma. Vitu vingi ambavyo na kufundisha leo, Mungu amenifundisha taratibu toka nikiwa vingine. Baada tu ya kuwa nimeokoka, mambo mengi yalianza hiyo darasa la 7, Mungu alianza kunifundisha mambo mengi, na hasa nikiwa olevo na sekondari. Na hicho kitabu Misingi 7 ni vitu ambavyo Mungu alinifundisha nikiwa kidato cha 6, cha 5, cha 6. Nikaandika, lakini sikuweza kutoa hicho kitabu mpaka mwaka huu Mungu ambavyo amenipa neema kukitoa. Kwa hiyo mpe mtoto asome, mpe mtoto akipitie, hakikisha unafuatilia. Kitabu cha mwisho ambacho ningesema ni kila Mkristo au muumini ningependa asikose ni hiki ambacho nitakitumia sasa hivi kukufundisha kidogo, kinaitwa Mimi ni Tajiri. Mimi ni Tajiri, mwongozo wa Biblia kuleta mafanikio ya kiuchumi kwenye huduma, ajira, uwekezaji na biashara. Hiki pia kiko kina kurasa karibu 300. Humu ndani kimeandikwa ni mpango wa Mungu uwe tajiri. Kwa hiyo nakuonyesha mistari ya Biblia jinsi ambavyo Mungu amekusudia uwe tajiri. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kuna elimu kubwa huku duniani ya watu wengi wanaotuaminisha kwamba matajiri hawataenda mbinguni. Lakini wanasahau ni kwamba prophetically, kwa mfano miaka 700 kabla ya Kristo, Isaya alitabiri sura ya 53 ya kitabu cha Isaya mstari wa 9 ya kwamba Mungu atasulubiwa pamoja na wahalifu. Lakini akasema jambo la pili, na hili lilitimia, alisulubiwa na wahalifu wawili, unakumbuka, msalabani. Lakini anasema jambo jingine ambalo watu hawalioni, anasema na atazikwa katika makaburi ya matajiri au pamoja na matajiri. Hii hatuioni. Sasa kama Isaya alitabiri kwamba Yesu atazikwa katika makaburi ya matajiri na pamoja na matajiri, ni wazi Mungu achukie utajiri. Mathayo sura 27 mstari wa 57 unamuona Yusufu wa Arimathaya akija kwenye sinu, anaomba mwili wa Yesu aende kuuzika. Cheki Biblia inavyomtaja, inasema huyu Yusufu wa Arimathaya, Marko 15 inamuongea kwa staili yake, Mathayo 27 inamtaja moja ya sifa yake alikuwa ni mtu tajiri wa Arimathaya.
Naye akiutazamia ufalme wa Mungu, mwanafunzi wa Mungu kwa siri, mtu wa baraza, mwanasiasa. Kwa hiyo pia anayekwambia usichanganye dini na siasa hakushauri sawa sawa, kwa sababu kimsingi dini inatakiwa kuongoza siasa. Yusufu Arimathaya alikuwa mtu wa baraza, anakaa kwenye vikao na kina Pilato. Alivyotokea kutaka mwili wa Yesu, akasema huyu ni mwenzetu, tunaweza tukampa mwili wa Yesu. Fikiri asingekuweko kwenye baraza, asingepata access. Yohana, unakumbuka mtu mmoja anaitwa Yohana kwenye Biblia, eh? Mwanafunzi wa Yesu aliyependwa sana. Alikuwa ni mtu anajihusisha na siasa. Ulioni waziwazi, unakuja kujua Biblia inapotuambia Yesu alivyokuwa anapelekwa pale Pretoria, Yohana aliingia naye. Waliingia naye kwenda kwa kuhani mkuu. Na alivyoingia naye, cheki, Petro anamfuata Yesu, akazuiliwa langoni, hakuingia. Yesu na Yohana wako ndani. Yale mahukumu yalivyoendelea, Yohana akaona hapa huyu jamaa anakaribia kumweka msalabani. Lakini ili awekwe, alishasema kwamba Petro sharti amkane mara tatu. Petro hayuko behewani. Biblia inasema Yohana akatoka akaenda kusema na mtu wa mlangoni, mlinzi, akamkuta Petro yuko hapo, akamwambia halo, huyu mwache aingie ndani. Na mlinzi hakutaka ruhusa ya kwenda kwa kuhani mkuu kuomba Petro aingie. Neno la Yohana lilitosha kumruhusu Petro aingie ndani. Akaruhusiwa kuingia ndani, na anavyoingia unaona jogoo anawika kwa mara ya kwanza. Such a powerful position, a powerful political position, ya kwamba anaweza akaamuru mlinzi amruhusu Petro aingie bila kibali cha kuhani mkuu wala mkuu wa majeshi wa kipindi kile wa Pilato na watu wake. Huyo alikuwa ni Yohana. Sasa unasemaje siasa haifai kujihusisha na kanisa? Inatakiwa tujihusishe na siasa, na mwaka huu ni wa uchaguzi, asikiaye na afahamu. Kama Mungu anakupa mafuta kugombea, nenda kwa hicho kiti, ukae kwenye hiyo nafasi, inakusaidia katika mambo mengi. Lakini uwe na uhakika ni kwamba Mungu amekutuma. Kama una uhakika watakula kichwa, na usiseme mtumishi amesema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukwambia kwamba Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni tajiri na ndiye aliyeuzika mwili wa Yesu kulingana na unabii wa Isaya sura ya 53 mstari wa 9. Mungu angekuwa anachukia utajiri, Yusufu wa Arimathaya asingechukua mwili wa Yesu. Simoni, sura ya 10 ya Matendo ya Mitume, alikwenda akafikishwa kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni mtengeneza ngozi. Ndipo alipofikia wakati kina Kornelio anatumwa kwenda akachukuliwe Petro, alikuwa amekaa nyumbani kwa Simoni mtengeneza ngozi. Ndiye anamtunza, ndiye anamlisha, na anavyoambiwa kwenda Kornelio, anakuta ametuma watu kumfuata, wanamkuta yuko kwa yule jamaa. Kasoma habari za yule jamaa. Kama mtume wa Yesu alitumwa kwa huyu jamaa mtengeneza ngozi, maana yake Biblia inatuambia alikuwa ni mfanya biashara. Kwa hiyo Simon alikuwa mfanya biashara. Hiyo ni Matendo sura ya 10. Lakini angalia, huyu jamaa hakuwa tu mfanya biashara. Biblia inamtaja kwa staili ambayo tunaona alikuwa ni tajiri. Kwa nini? Petro alipanda darini kwenda kusali. Kwa hiyo jamaa alikuwa na nyumba ya ghorofa. Sasa maskini mwenye nyumba ya ghorofa yuko wapi? Wewe si unaona kujenga ghorofa ni dhambi, endelea kukaa nyumba ya chini. Lakini unaona matumizi mabaya ya pesa na justification ambazo hazina msingi. Nikizeeka nitapandaje juu? Mungu anajua, si ndio bwana lifti ziko. Haleluya. Soma habari ya mama Mshunami, habari ya mama wa Sarepta, mimi mama Mshunami, habari ya mama wa Sarepta, sina hakika hata wa Sarepta. Angalia, walikuwa na nyumba ambazo zilikuwa zina ghorofa. Watumishi wa Mungu, Elisha anatengenezewa chumba juu ghorofani. Hawa ni matajiri. Watumishi wa Mungu kina Elisha, kina Elia hawakwenda kwa watu ambao ni hohehahe, walikwenda kwa watu matajiri. Watumishi wa Mungu akina Mariam Magdalena aliyetolewa pepo 7, soma habari zao. Biblia inasema walikuwa wanasapoti huduma ya Yesu kwa kuuza mali zao, wanaweka kwa Yesu. They were rich, my friends. So tafuta kuwa tajiri, achana na porojo zinginezo. Tafuta pesa, uishi mazuri, maisha mazuri hapa duniani na baadaye uingie katika ufalme wa Mungu vizuri. Ningekuwa na muda ningekueleza mambo mengi sana. Lakini Simon ambaye ni mtengeneza ngozi, nakwambia angalia jambo jingine. Nyumba yake ilikuwa wapi? Biblia inasema huyu jamaa alikuwa na nyumba ilikuwa pwani, beach. Someni Biblia yenu, mimi sina muda wa kuwapitisha. Kasome Matendo sura ile sura ya 10. Anasema huyu alikuwa na nyumba nayo tena mara mbili imerudia, nayo nyumba yake ilikuwa pwani, ufukweni. Sasa huyu maskini kweli wapendwa, ana nyumba ufukweni, maskini kweli huyu, huyu tajiri. Haleluya.
Simon anakuja, Petro anamwambia kaa hapa, utakula, chakula kitaandaliwa, utafanya kusudi la Mungu hapa. Alikuwa sio mtu ambaye ni maskini. Mungu hachukii utajiri. Mungu anapenda uwe tajiri. Ndio maana Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18 anatupa nguvu ya kupata utajiri. Isaya 48:17 ni Mungu anatufundisha kupata faida. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3, atavunja vunja mapigo ya chuma, atakatakata mapingo ya shaba, ili kukupa mali zilizofichwa mahali pasiri na hazina zilizogizani, ili upate kujua kwamba yeye ni Bwana. Angalia nguvu anayotumia kukupa mali, nguvu kubwa. Ayubu sura 20 mstari wa 15, amemeza mali naye atayatapika, Mungu atayatoa tumboni mwake tena. Sio wewe, sio jeshi, Mungu atamtapisha yatoe mali tumboni mwa adui kwa ajili yako. Huyu si Mungu aliyechukia mali. Sasa najua mistari kama mingi ambayo tunayo ya kwamba itakuwa rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa Mungu. Na mimi nakubaliana na wewe, lakini hausomi sawa sawa ile mistari. Ni sawa na mfano ambao profesa ameutoa hapa nyuma, wa yule kijana aliambiwa nimeshika amri, akaambiwa uza ulivyo navyo. Ndio hiyo inapoanzia, akasema huyu jamaa Biblia inasemaje? Naye alikuwa na mali nyingi. Na kwa sababu alikuwa na mali nyingi akapata ugumu kwamba nikiuza hizi mali zote itakuwaje? Kwa hiyo akasema kwa namna hii, kwa staili hii itakuwa ngumu kwa tajiri kwenda mbinguni. Ngamia itakuwa rahisi kupita kwenye tundu la sindano. Akasisi atanisaidia vizuri, lakini ukisoma historia, tundu la sindano ilikuwa ni mlango kwenye ukuta wa kule Yerusalem ambako watu walikuwa wanapita wafanya biashara kuingia mjini wakipeleka biashara. Wamidiani wale wanasikia walikuwa wakiingia Yerusalem, kuna sehemu walikuwa wanapita, huo mlango ni mdogo kiasi kwamba ngamia hawawezi kupita, na ili wapite wanatua mizigo yao na wenyewe wanapita kwa kuinama kwa shida sana. Baadaye wakishaingia wale wafanya biashara wanachukua mizigo yao, wanatisha kwenye ngamia, wanapanda tena wanaondoka. Sasa ukaitwa tundu la sindano. Ili Yesu awafundishe waelewe, akamwambia itakuwa ni rahisi ngamia kupita pale kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa achana na hiyo, soma mistari inayofuata. Alivyosema hivyo, Biblia inasema wanafunzi wakashangaa, wakaulizana swali. Wakasema, kama ndivyo hivyo, ni nani awezaye kuokoka? Huo mstari wengi hatuuoni. Baada ya maongezi yote hayo walivyowaambia wanafunzi, wakasema kama itakuwa ngumu tajiri kwenda mbinguni, ni nani basi awezaye kuokoka? Unajua maana yake? Maana yake kikanuni tajiri inatakiwa awe mwepesi wa kuingia ufalme wa mbinguni. Ndio wanafunzi walikuwa wanashangaa, mafundisho mzee mbona kama yanakinzana? Sisi tunajua utajiri unatakiwa kusaidia kuokoka na kusaidia kwenda mbinguni. Wewe unatuambia ni ngumu tajiri kwenda mbinguni, kuna shida iko sehemu. Wakasema ni nani basi awezaye kuokoka? Kwa hiyo kimsingi ukiwa na mali inatakiwa uwe rahisi kuokoka na kuishi maisha ya utakatifu. Neno la Kiebrania ambalo linatamkwa kuhusu mali nitakwambia siku nyingine, lakini kuna kanuni ya kutafsiri maneno ya Kiebrania. Moja wapo ni kwamba unaweza kusoma neno kutoka mwanzo kwenda mwisho, na neno hilo hilo ukilisoma kutoka mwisho kuja mwanzo linakuwa lina maana opposite na ile ya mwanzoni, na maana ya msingi. Kwa hiyo neno la Kiebrania ambalo limetumika kutafsiria neno mali, likisoma kutoka mwisho kuja mwanzo linasomeka neno uovu. Maana yake kinyume cha kuwa na mali sio maskini. Kinyume cha kuwa mali ni kuwa mwovu. Hiyo ndio lugha ya Bwana Yesu Kristo, ya Wayahudi, yao wenyewe, lugha ya Kristo. Kinyume cha kuwa tajiri sio kuwa maskini. Kinyume cha kuwa tajiri ni kuwa muovu, mtu mwovu. Tunaenda sawa sawa wapendwa. Ningekuwa na muda ningekwambia mambo yote haya. Sasa ni mambo mazito sana. Kwa hiyo ndio maana watu wote ambao hawana mali ni wepesi mno wa kufanya uovu. Wewe kafuatilie. Ukimuuliza kwa nini uko kwenye ukahaba, sina pesa. Kwa nini unafanya hivi? Maisha magumu, nimeamua nitafute. Kwa nini unaiba? Maisha, hana hela. Kwa hiyo uovu ni mlango mkubwa, au kukosa hela, hicho tunachokiita umaskini ni mlango mkubwa wa uovu. Na kwa hiyo kinyume cha mali kwa Kiebrania sio umaskini tu, kwa sababu unaweza kuwa maskini ukashinda uovu. Ni uovu directly proportional is uovu. So Ukitoka hapa nyie kama wanandoa, tamanini kuwa matajiri. Ukiwa tajiri utapeleka watoto wako shule ambayo ni nzuri. Utajiri unaleta ulinzi wa maamuzi yako. Utajiri unaleta ulinzi wa fikra zako. Utajiri unaleta ulinzi wa wapi ukae. Unakuwa kama Simon mtengeneza ngozi. Wewe unaibiwa na vibaka kila siku, unanunua vitu, unakaa wapi? Huko unakokaa umejipeleka maeneo yao. Tafuta hela, change location. Unamlaumu Mungu bure na prayer point za kulinde ulinzi, maombi ya usiku ya ulinzi mengi. Hayo maombi ungeyatumia kuombea vitu vingine. Wewe pata hela, nunua kiwanja Masaki, nunua kiwanja, hakuna kibaka anakatiza. Hallelujah. Hallelujah. Ni sio motivational speaker kwa sababu ni mambo ambayo yako kwenye Biblia, ningeweza kuonyesha taratibu. Lakini hii kitabu kinasema ni mpango moja ya kitu tutajifunza ni mpango wa Mungu wa tajiri. Kinasema sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Kama Mithali sura ya 30 inaambia Bwana, mimi naomba usinipe utajiri wala usinipe maskini, nipe chakula cha kunitosha, nisije nikawa tajiri nikasema Mungu ni nani nikakutukana. Hiyo ni Mithali 30 mstari wa 6 hadi wa 8. Na wala nisije nikawa maskini nikakuasi. Kwa kuna mtu anasema mimi sitaki kuwa tajiri ila sitaki kuwa maskini, nataka niwe fresh tu, nijenge nyumba yangu nzuri, ninunue gari, nitembee. Ni sawa pia ukichagua hayo maamuzi. Sasa Mithali inasema hata hayo, lakini utahitaji chakula, kwa hiyo bado unahitaji hela. Sasa sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Kama utajiri unakukereketa, basi angalau ujue kwa nini unahitaji fedha. Na tuna kipindi kila siku kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Word Eternal Ministries. Baada ya kipindi, wale ambao kama mtataka kusubscribe, mna simu janja, tutakuunganisha. Lakini tuna kipindi kinaitwa Riziki Yetu. Tupe leo riziki yetu kila siku saa 12 asubuhi kinaruka. Mungu ametupa maono ya mwaka huu, mwaka mzima, kila siku kuzungumza na wewe neno la uchumi dakika 5 mpaka dakika 10 on average. Na nafikiri leo tulikuwa tunamalizia hizi sababu 10 ya kwa nini unahitaji fedha, na kila siku tunaachia taratibu. Ukipata muda fuatilia na masomo mengine mengi tunaweka kule ya kiuchumi na mambo mengine ya roho. Kitabu hiki kinaandika maeneo 8 fedha ambako inajificha. Unahitaji kujua fedha imejificha wapi ili usipige jiwe gizani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa Wakristo kama mnavyopenda kujiita, lakini wanawake kuwa wamiliki wa njia za uchumi za duniani, za mfumo huu wa dunia. Kwa hiyo kawaida ya Mungu, Isaya sura 45, kawaida yake ni Mungu ajifichaye. Mithali anasema ni fahari ya mfalme kuvumbua jambo. Kwa hiyo Mungu kanuni yake anaficha ficha vitu vyake, na wewe anafurahi pale ambapo unavumbua hivyo vitu alivyoficha, ikiwemo fedha imejificha kwenye maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo tafuta kujua fedha imejificha wapi. Nitakupa mfano. Sasa mniruhusu, Baba Kano niruhusu na flow vile Roho Mtakatifu anavyonipeleka. Tukifika mwisho tutakuwa tumeishia hapo, tutaandaa semina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona naweza nikaongea hapa msijue hata umefika muda wa dina. Kwa hiyo acha nitaflow kile Mungu ananipa, afu nitarudi kwenye kile ambacho tunataka kadri Mungu muda utakavyotuongoza. Lakini nataka nikupe mfano mmoja. Wewe unafikiri issue ya Samson na Delila ilikuwa ni issue ya kimahusiano tu? Wengi mnaona hivyo, si ndio? Tunaona ni issue ya usaliti, mke kamsaliti mmewe. Si ni sawa sawa? Na ni sawa. Lakini wangapi wanaona mpunga kwenye ile story? Wachache sana. Lakini iko wazi kwenye Biblia, ile issue haikuwa issue ya mahusiano. Delila alikuwa anampenda Samson. Ni zaidi ya issue ya mahusiano. Kilicho change issue ya Delila, fikra yake, mtazamo wake kwa Samson, haikuwa mapenzi, mpunga. Alipowekewa fedha mezani, kila kitu kikabadilika. Kwani Biblia inasemaje? Inasema wakuu wa Wafilisti walimwahidi Delila ya kwamba watampa kila mtu fedha 1,100. Kasome Biblia. Kila mtu pale anasema kila mkuu wa Wafilisti, ukituambia siri za Samson kuwa na nguvu na jinsi gani tutamtesa, kila mkuu wa Wafilisti atakupa fedha 1,100. Ukisoma hivyo huoni jambo ambalo limejificha. Si nimekwambia Mungu hakujificha. Nikataka kujua hao wakuu wa Wafilisti walikuwa wangapi. Sasa sema kila mkuu atakupa fedha 1,100. Maana yake zaidi ya mmoja. Soma Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Yoshua, kitabu cha Samson chenyewe kinatuonyesha wakuu wa Wafilisti walikuwa watano. Nakumbuka wale panya walitengenezwa watano kwa idadi, majipu matano kwa idadi ya hao wakuu wa Wafilisti. Kwa hiyo walikuwa watano kikawaida Wafilisti, wakuu wao. Kila mmoja akamwambia tutakupa fedha 1,100 ukitupa hizi siri. Kwa hiyo mara tano ni ngapi wapendwa? Kwani nanyi mmekimbia hesabu? Fedha 5,500 Delila aliwekewa mezani amlete Samson, alete.
Sasa ukisoma hivyo kwa hela ya saizi utaona kama vile ni hela kidogo. Kwa hiyo nikatafuta kujua tena hii hela ilikuwa nyingi kiasi gani hadi Delila amsaliti huyu jamaa. Aliriski maisha yake. Yule jamaa alikuwa anafungwa na nini, anakata kama vile moto umepita kwenye zile nyuzi. Angemchenjia. Maana analala naye. Fikiri Samson angeshtuka akaamua kumkaba Delila. Alikuwa ameriski maisha yake pia. Nikataka kujua hii fedha nyingi kiasi gani. Mungu wa ajabu sana. Ukianza kusoma Biblia kwa staili hiyo, Mungu anafunua vitu ambavyo hukuwahi kujua viko kwenye Biblia. Sura baada ya ile ambapo alipewa ya fedha aliahidiwa, na sura hiyo na sura inayofuata inatuambia na thamani ya ile fedha. Unajuaje? Unajua hivi, baada ya lile tukio kuna mtu anaitwa Mika anatokea sura inayofuata. Nafikiri sura ya 17, sikumbuki vizuri, wewe kasome Biblia yako, sio mvivu wa kutafuta maandiko. Sura inayofuata anatokea mtu anaitwa Mika na mama yake. Mika anamwambia mama yake, mama, ile fedha angalia 1100 iliyopotea ninayo, uliopoteza ninayo mimi. Mamake akafurahi, akamwambia kama unayo kaa nayo, hiyo halali yako. Kiwango kile kile ambacho kila mkuu wa Filisti amemahidi Delila kumpa, Mika anacho. Sasa angalia, Biblia inasema kwa ile fedha 1100 Mika akachukua fedha 200. Kwa hiyo fedha 200 akachonga vinyago, akaijaza nyumba na madhabahu za Baali, akaijaza nyumba. Hiyo sio fedha kidogo. Yaani jamaa akatengeneza hekalu kama ile mnasema la Freemason, sijui, akatengeneza hekalu, akaweka na Mungu, akaweka na furniture. Kanisa hilo Ubungo mnahangaika si miaka mingapi mnajenga, kwa fedha 200 jamaa kamaliza. Peke yake watu wanaabudu. Hiyo ni fedha 200 kati ya 1100. Fikiri wakuu watano kila mtu anampa fedha 1100. Fedha nyingi kiasi gani? Maana ile 1100 tu wapendwa, ukigawia kwa 200 unapata kama hesabu zangu ziko sawa nafikiri kama 5 hivi, au sio? Kama 5 hivi labda na point kidogo, sijui unapata na point kidogo. Ukizidisha wale wakuu watano unapata ngapi? Ni 5 mara 5, 25, sio? Weka na kale ka chenchi tuseme utapata 26. Hiyo ni hekalu la Mungu wa Mika kila mkoa wa Tanzania. Yaani kila mkoa, sio mikoa 26. Kila mkoa wa Tanzania jamaa anaweza kujenga kanisa kubwa peke yake akawapa watu wabuduni, acheni kuchangishana. Ndio fedha alipewa Delila ile amsaliti Samson. Haikuwa fedha kidogo, kwa fedha nyingi kwa wakati ule. Angalia baada ya hapo tunapewa story ya mtu mmoja Hirimu, Mlawi, aliyetoroka akawa anatangatanga hana pa kwenda. Ni Mlawi. Hana tangatanga hana pa kwenda. Katika kutangatanga kwake akakutana na Mika. Mika akamwambia, "Halo, wewe umetoka wapi?" Akajitambulisha na akajitambulisha kwamba ni Mlawi. Mika akafurahi. Akasema, sasa mzee, kwa sababu hujui uendako unatafuta pa kwenda, njoo kwangu mimi na hekalu nimejenga. Uwe kuhani kwangu kwenye hili hekalu. Alafu angalia, akamwambia hivi, nitakulisha na kukupa mahitaji yako, nitakupa sehemu ya kuishi na mshahara nitakupa. Sasa angalia mshahara wake. Kasoma Biblia wapendwa. Mshahara wake kwa mwaka yule jamaa ilikuwa fedha 10. Kwa fedha 10 Mlawi akakubali kuajiriwa na akafurahi. Angalia, hadi ndugu zake walipokuja ili wamtoe akagoma, hataki kuondoka. Fedha ngapi? 10 katika 1100. Mshahara wa mwaka wa mtu. Wewe unafikiri ile fedha ilikuwa nyingi kiasi gani? Brother unacheka eh? Sasa mtasema naleta story. Hiyo ni Biblia. Siku nyingine tuandae semina ya mwezi na kusomea na maandiko. Lakini humu imeandikwa. Hiki ninachokwambia sasa kiko kwenye hiki kitabu, nimeeleza hatua kwa hatua na hiyo fedha ilikuwa nyingi kiasi gani. Fedha 10 akamwajiri yule jamaa kwa mwaka. Kwa hiyo kwa fedha 1100 angeweza kuajiri makuhani wangapi unafikiria? Kama 10 aliajiri kuhani. Fikiri hivyo, fikiri kiuchumi uchumi, usifikiri kirahisi rahisi au kwenye ile story yenyewe kama ilivyo ya Delila, usifikiri kimapenzi mapenzi sana ambayo ni sahihi, lakini fikiri kwenye jicho la uchumi. Fedha 1100 angeajiri makuhani nafikiri kama 110. Sio? 110 makuhani kwa fedha tu ya mkuu mmoja wa Filisti. Kwa hiyo kama Delila angeamua kujenga mahekalu ya Wafilisti nchi nzima, angetumia na fedha 10 change change ambayo imebaki, angeajiri makuhani kwa mwaka mzima wakawa wanahudumu. Nchi nzima ameigeuza kuwa nchi ya Mungu wake. Ndio kitabu hiki pia kinaeleza ya kwamba fedha yako ilipo, kama Biblia inavyosema, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Inaamua hatima ya kiroho chako. Kwa sharti utafute kuwa na fedha.
Hiyo nimekupa tu mfano mmoja ambao fedha inajificha, na hiyo iko mifano 8 au maeneo 8 ambayo fedha hujificha. Hiki kitabu kina misingi 10 ya kukufanya uwe tajiri ya kibiblia. Mithali sura ya 14 mstari wa 23 unasema, katika kila jambo, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mpumbavu ni hasara tupu. Kwa hiyo kila kazi, katika kila kazi unayofanya kuna faida. Shida ni nini? Zaburi inatuambia misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo tunatakiwa tutafute misingi ambayo ni sahihi ili tuimplement kwenye kazi tunazofanya, tuwe na mafanikio ya kiuchumi. Shida sio kazi unayofanya. Ndio maana umebadili kazi 10, kazi 5 na bado hatukuoni unatoka kiuchumi. Sana unaona unapoteza muda tu. Umeamua kubaki hapo ulipo, napo sio kwamba umelizika, unabaki kwa sababu sasa ushajaribu kazi 5 na hamna kipya, unabadilishwa mshahara mara 10, ongezeko linakuja, huoni matokeo. Shida sio kazi, shida sio hela. Msingi wa kiuchumi wa kufanikiwa kiroho unatakiwa uijue, na hapa iko misingi 10, na kwa dakika chache ambazo nitakuwa nazo mbele yako ndio nitakueleza msingi mmoja wapo ni familia imara. Huo sasa nitauongea hapa, na nitakueleza pia msingi mwingine ambao umetajwa humu ndani ambao ni udhibiti wa mapato na matumizi yako. Huo ni msingi ambao unajitegemea. Lakini kuna msingi mwingine ambao katika misingi 10 ambayo nijifunze kuishi katika matumizi ambayo ni ya lazima. Nitapita kidogo kidogo kwenye hiyo mitatu leo kwa maana ya somo letu. Alafu utajifunza pia maswali 26 kutathmini afya yako ya kiuchumi, na maswali 26 humu nimeweka ambayo unajiuliza, unajijibu. Mwishoni unafanya tathmini hali yako ya uchumi ikoje, unajijua uko wapi na uanzie wapi. Kwa sababu baada ya tathmini hiyo na kufundisha vyombo 4 vya kukuletea utajiri. Kwa hiyo unaanza kujifunza namna gani na chombo gani kinakufaa ili kupata utajiri na ukitumia namna gani. Na hivi ni vyombo 4 ambavyo ni ajira, biashara na pamoja biashara imegawanyika kwenye maeneo kadha wa kadha, ikiwemo uwekezaji kwenye masoko ya hisa, biashara ambayo tunaita ya vitu visivyohamishika ambayo ni ardhi. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, imeeleza hivyo vyombo 4 na namna gani unaweza kuvitumia ili vikusaidie kuleta utajiri kwenye maisha yako. Na mwisho nimemtaja pale Yusufu Arimathaya ambaye nilikupa mfano wake na kuambia hapa unakuwekea sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya, sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya ambaye alitajwa kama mtu tajiri zikusaidie. Sasa turudi kwenye lile eneo la uchumi na maendeleo ya familia, na nataka nizungumzie msingi mmoja kama ambavyo nilivyosema kwenye kitabu hiki. Msingi wa 7 unaongelea familia imara kama msingi wa kukusaidia kufanikiwa kiuchumi, uchumi na maendeleo ya familia. Familia imara ni mmoja, ni msingi wa 7 hapa nimeuandika, wa kukuletea mafanikio ya kiuchumi kama mtu ambaye umeokoka. Kumbuka wapendwa, kinacholeta mafanikio sio kuwa Mkristo. Kinacholeta mafanikio ni kuwa mlokole, neno ambao hamlitaki, kuwa mwana wa Mungu, mtu aliyeokoka. Mkristo imetajwa mara moja tu kwenye Biblia. Tena tulipewa jina hilo na wapagani, watu wasiomjua Mungu. Kwa jinsi jamaa walivyokuwa wakasema hawa ni Wakristo, wafuasi wa Kristo. Mara moja haijatajwa tena. Neno kubwa ni kuwa mtoto wa Mungu ambaye ndio kuokoka, kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuongozwa na Roho. Sasa Mungu amekusudia toka kuumbwa kwa misingi ya dunia ya kwamba familia iwe ndiyo kitovu au sijui kitivo cha uzalishaji. Kwa hiyo modo zote za biashara ambazo unaziona huku duniani zinaiga na zinachukua hapo, ya kwamba familia ndiyo kitovu cha uzalishaji, na kwa hiyo modo ambayo itakusaidia kufanikiwa kiuchumi ni modo ya familia. Ndio maana wale wafanyabiashara, unajua ukienda BRELA kwa mfano, nchi yetu nayo imechukua. Ukienda BRELA wanataka kusajili kampuni, watakwambiaje? Unahitaji kuwa na shareholders wasiopungua wangapi wewe? Au nyinyi hamjafungua biashara? Wasiopungua wawili ili ufungue kampuni. Familia inahitaji watu wawili, baba na mama ndio waanzishaji. Kwa hiyo dunia inachukua kutoka kwenye mfumo ambao Mungu ameuleta kwetu sisi na mfumo wetu ambao kimsingi hatuutumii. Sasa hapa nitakwambia mambo manne ya kuzingatia kwenye huu msingi au kutumia msingi wa familia imara kuletea mafanikio ya kiuchumi. Jambo la kwanza la msingi la kuchukua ni kwamba Mungu amekusudia familia iwe kitovu cha uzalishaji na mafanikio ya mwanadamu kiroho na kimwili. Kimwili maana yake kiuchumi. Mungu amekusudia familia iwe kitovu cha uzalishaji. Na nasema haya kwa kuzingatia mambo manne makubwa. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18 alafu mstari wa 21 na 25, anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio wasaidizi.
Msaidizi wa kufanana naye. Mmoja wapendwa, sio wengi. Sasa utaniuliza mbona Agano la Kale walikuwa wanaoa wake wengi? Hiyo ni story ya siku nyingine, lakini msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala, na mnajua ile story, akamkuta Hawa. Na mstari wa 28 sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Stori hii ya uumbaji wa Mungu na uanzishaji wa familia, ambapo anamletea Adamu mtu wa kufanana naye ambaye ni mke, ilikuwa inatufundisha mambo kama makubwa manne kibiashara au kiuchumi. Unaona mambo kama makubwa manne kibiashara au kiuchumi. Jambo la kwanza ambalo naliona ni kwamba mafanikio ya kiuchumi yanaletwa na watu wawili wenye maumbo tofauti. Watu wawili wenye maumbo tofauti wanaoweza kupatana katika tofauti zao. Ndio maana nyie mkawa familia, na familia ni baba mume na mama mke. Watu wawili wenye maumbo tofauti lakini wanaoweza wakapatana tofauti zao. Biblia inasemaje? Alichokiunganisha Mungu asikitenganishe. Kwa nini? Kwa sababu hao wawili wakishaungana hawawi tena wawili, bali wanakuwa nini? Wanakuwa mwili mmoja. Maana yake spiritually, kiroho, tofauti zenu za maumbo zinatakiwa kufa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni msingi mkubwa sana ambao tunajifunza hapa. Ndio maana watu wakiwa wachumba wanaoneana aibu, wanaficha ficha miili yao, si ndio? Mbona hapa muitikio wapendwa, au hamjui? Hiyo kodi hamna, sio? Lakini watu wakishaoana hawana shida na miili yao tena, wanajiachia. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kitu ndoa inaleta ni muunganiko wa miili na kuua tofauti za maumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kiuchumi sharti ujue hilo. Na baba, usifikiri unaweza ukafanikiwa kwenye uchumi wa familia peke yako bila kumtegemea mama, wala mama asifikiri anaweza kufanikiwa kiuchumi peke yake bila kumtegemea baba. Mkishakuwa na hiyo division, mmepoteza kitu kikubwa sana. Amosi anasema wawezaje watu wawili kwenda njia moja isipokuwa wamepatana? Sharti mpatane. Haleluya. Jambo la pili, ili hawa watu wawili walio tofauti waweze kuwa wazalishaji, lazima mambo mawili yatokee. Mmoja awe mtoaji wa mbegu na mwingine awe mpokeaji, mtunzaji na mzalishaji wa hiyo mbegu au mzaaji. Kwanza muwe watu wawili wenye maumbo tofauti. Kwa hiyo njia na ndoa za jinsia moja hapo tumeondoa, hazipo hizo. Kwa sababu ndoa za jinsia moja hazina uzalishaji. Hakuna mtu atazalisha mtu mwingine kwa ndoa za jinsia moja. Ni mfumo wa kibabeli. Kule kwenye YouTube tumeweka somo ambalo tulifanya pale Kinondoni la ufunguzi wa mwaka, ufahamu mfumo wa Kisodoma na jinsi ambavyo wanafanya kazi. Moja ya sifa ya mfumo wa Kisodoma ni kutapanya mbegu. Mtu mume anapomwingilia mtu mume, mbegu za mtu mume zimepotea kwa sababu hazitakuwa na uzalishaji. Mtu mke anapofanya tendo la mtu mke, kama kuna yai limetoka limepotea kwa sababu halitarutubishwa. Na huo ndio mfumo mmojawapo wa mfumo wa Kisodoma au wa Kibabeli. Kwa hiyo lazima muwe na maumbo tofauti, na mmoja wenu awe mtoaji wa mbegu na mwingine awe na tumbo la kupokea hiyo mbegu, alafu aitunze tumboni, alafu aweze kuizalisha. Hapo ndio mtoto anatokea, sio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usione mtoto tu, ione pia uchumi. Ni principle ya kiuchumi tunafundishwa. Ili muweze kufanikiwa kwenye familia, sharti kati yenu wawili, baba na mama, mjijue na mkubali ya kwamba huyu mama akitoa wazo la biashara huwa tunatoboa. Baba akitoa wazo la biashara inakuwa utopolo. Haleluya. Kwa hiyo baba akubali ya kwamba yeye kila wazo aliloleta limefeli. Akubali ya kwamba hapa mimi nikiendelea kuleta mawazo tutapoteza. Ila mama akileta tunatoboa. Usione kumruhusu mkeo wazo lake lipite, umekuwa umejishusha. Na shida sana hii kwamba kwa nini yeye wazo lake lipite, mimi ndio baba, kichwa cha familia. Kiuchumi mmoja lazima awe mtoaji wa mbegu. Na ninavyosema hivyo unaona ninaua tofauti ya kwamba mtoaji wa mbegu sio lazima awe mwanamume, anaweza akawa mwanamke kiuchumi. Kwa sababu kiuchumi kulingana na Biblia, sina muda wa kupitisha kwenye maandiko, wazo ni neno na neno ni Kristo. Kwa hiyo wazo au neno ni mbegu.
Ndivyo anavyosema kwenye Injili ya Luka na maeneo mengine. Kwa hiyo wazo au neno ni mbegu. Luka ile 8 mstari wa 11, na huo mfano maana yake ni hii mbegu ni neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu la uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo mawazo ambayo yanatoka kwa njia ya maneno yanakuwa ni mbegu. Sharti mmoja awe na mawazo ambayo ni productive, na yule ambaye anajua kwamba mimi sina mawazo productive akubali kupokea wazo la mwenzake. Sasa angalia, alafu awe na tumbo la kutunza. Tumbo la kutunza maana yake nini? Usifanye haraka kukataa au usifanye haraka kufanya maamuzi. Kama limekuja wazo kutoka kwa mke au kwa mume ambalo hulielewi, ambalo ni kama linaingia ni kama linatoka, hulielewi elewi, msifanye haraka kufanya hiyo biashara kama mnataka kufanya biashara. Mruhusu mwenzako mwenye tumbo, yule anayepokea mbegu, awe na tumbo la kutunza. Kwa hiyo mpe muda atafakari. Tumbo la kutunza linalea hayo maono, atafakari. Inaweza ikawa miezi 9 kama mwanadamu, au miezi 6 kama mbuzi, au miezi 3, inategemea. Na msifanye haraka kufanya maamuzi ya kiuchumi, kwa sababu yanahusisha hela, na wengine mmechukua mikopo ili mfanye biashara, mtapata hasara, mtakatwa, mpaka wajukuu watadaiwa hiyo mikopo, haina sababu. Kwa hiyo mtu akishaleta wazo, ukiliona ni zuri lakini una wasiwasi, mpokeaji wa hilo wazo kwanza alipokee. Pili, kama anahitaji muda, mpe muda ili alitunze ndani yake. Akishapata breakthrough, sasa njooni mezani tena mjadili, alafu mlizae, sasa mtekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo naliona kwenye msingi wa familia ni kwamba uzalishaji unatokea pale watu wawili tofauti. Angalia, nisikilize kwa makini, wote si wanandoa. Hawa watu wawili tofauti wanavyofanya tendo la uzalishaji, lakini hili tendo la uzalishaji lisifanywe ili mradi wanataka kupata watoto. Wanapofanya tendo la uzalishaji kama sehemu ya furaha yao, sasa uzalishaji unatokea. Usifanye kama wajibu wa ndoa, usifanye kama ili mradi. Tukiongelea habari sasa ya mahusiano na tendo la ndoa lenyewe ambalo tunalizungumza, tunalifaa hapa, hilo tendo lifanyike kama sehemu ya furaha. Kila mtu amefurahi. Profesa alisema hapa, ndoa sio kuvumiliana, lakini kufurahia. Ndio maana motive ya ndoa kwa watu wachache sana itakuwa ni watoto. Ya kwanza, ile inayosukuma kuingia kwenye ndoa kwa watu wengi sana, motive sema tunataka watoto, ni wachache sana. Wengi wamependana, wanafurahiana, wanaingia kwenye ndoa. Issue ya watoto sasa inakuja miaka 3 hawajapata watoto, ndio wanaanza kushtuka. Hatujapata watoto, inakuwaje? Miaka 5 watu wameanza kusema, na kimsingi wao wasingesema wasingeshtuka. Au uongo wa mama? Kama mawifi wasingekuweko, mama mkwe asingekuweko, anasema umeoa gani, tumbo gani wewe alilonalo, linasema tumbo, wangeachwa wenyewe wakae. Maneno ya Elikana kwa Hana yangekuwa yana maana. Je, mimi si bora kuliko watoto 10 kwako? Lakini shida bwana, watu wanaongea. Huyu Hana ana mke mwenza, anamcheka kila siku, hauna mtoto, hana mtoto. Hana anapata uchungu. Mumewe akiongea naye anasema lakini kweli huyu mume wangu bora kuliko watoto 10. Anacheka, anainuka, anakula chakula. Asubuhi mwenzake akiamka, ana watoto wake wamepanga foleni, wanamcheka, anaamsha tena maumivu. Kwa kimsingi isingekuwa hivyo, watu wangekaa wenyewe tu kwenye nchi yao, hata kama hawana watoto, nafikiri wachache sana wangeumia. Kwanza wengi watoto wakija ndio wanawavuruga. Wengi baadaye watoto wote wakiondoka tena wanasema sasa acha tule maisha. Wengi watoto wakija wanasema peleka wote hostel tubaki wenyewe, wanatubana bana wa kazi gani? Kwa hiyo kimsingi wangefurahiana pengine zaidi. Lakini sasa hili tendo lifanyike kwa furaha. Maana yake ni nini? Maana yake nyie watu wawili ambao mnakutana kibiashara, na sasa familia ni kitovu cha biashara au cha msingi wa uzalishaji, sharti mfanye tendo ambalo wote mnalifurahia. Baba, unisikilize, usianzishe biashara ambayo mkeo haifurahii, kwa sababu ukifanya hivyo unajipiga pini mbele. Biblia inasema tunapata kibali kwa wamama, itakufa tu. Yani wewe, yani itakufa tu. Wewe hangaika, wewe baba hapo wanasema kweli kimoyomoyo, hawezi kutuambia kiwaziwazi, lakini wanasema wakianza kufikiria mawazo ambao wamekomaa wakaenda kiubaba ubaba, mama akaambia hii usiweke hela, hii usiweke hela. Ah, mimi ndio baba, mimi unajua nini wewe? Wanaweka hela, miezi mitatu anapigwa, anakuja kila siku ana hasira nyumbani.
Na hasemi kama lile gari alilonunua daladala limegongwa na hakuweka bima kubwa, alijifanya mjanja akaenda kufanya ujanja, hakuweka bima, limekufa, write off. Hasemi, ana hasira. Sasa ukishaambiwa maneno mawili watatu wa mama nao ukimwambia anaibua jambo jingine, anakucheka. Sasa inakuwa ni shida nyingine kwenye ndoa. Lakini usifanye kitu ambacho mwenzako hakifurahii. Hiyo ndio msingi wa Biblia. Hakikisha ya kwamba hicho kitu, hilo tendo mnalolifanya linaleta furaha kwenu wote, na hiyo ndio msingi. Na hapa nataka nikwambie ya kwamba unatakiwa kupenda unachokifanya, sio kufanya unachokipenda. Halo? Halo? Unatakiwa kupenda unachokifanya, sio kufanya unachokipenda. Kwa hiyo inawezekana wewe unapenda kula kama mimi labda. Na kwa sababu unapenda kula, unaassume kila mtu anapenda kula. Tufungue biashara ya chakula. Tutapiga hela. Kila siku tunatumia 70,000 pale. Tukienda hapa tunakula tunatumia 200,000 na familia. Tungekuwa tunaweka kwenye restaurant yetu. Wewe sio kwamba unapenda hiyo biashara, wewe unapenda kula. Sasa kila mtu anapenda kula, wengine wanafunga siku 20, 21, hawaji kwenye huo mgahawa. Lakini pia wanaofanikiwa kwenye eneo hilo, wewe unajua wanafanikiwaje? Wanaloga. Sasa wewe una nguvu za Mungu za kwenda kushindana nao ili utoboe. Okay? Kwa hiyo inawezekana unapenda kula, usikimbilie kufungua biashara ya restaurant. Sema mke wangu, mimi hapa nafikiri tufungue biashara ya chakula. Afu akwambia, chakula? Mimi mbona na fulani na fulani najua wanahangaika kwenye chakula. Akupe mawazo yake, akwambia nipe muda nifikirie, mwache afikirie. Na wewe tulie, ile pressure ikiwa imeisha, mnaongea mkiwa hamna mihemko tena ya kutaka kufungua hicho kitu kwa sababu umesikia, alafu mnaweka pros and cons, faida na hasara, mnaamua kufanya. Sasa mkiamua kufanya, penda hicho unachokifanya. Yani, na hiyo ndio professionalism kwenye Biblia. Kwenye Biblia professionalism ni kupenda unachokifanya, sio kufanya unachokipenda. Ndio maana ukiajiriwa ukafanya unachokipenda, utafukuzwa kazi. Ukiajiriwa unafanya kazi ilichokupa, unapenda kazi ilichokupa kufanya. Job description yako inatakiwa uipende na ndio uitumikie. Sio ukafanye wewe unavyopenda. Ukifanya unavyopenda unafukuzwa kazi tu. Unatakiwa upende unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne la mwisho kwenye hiyo msingi ni kwamba mafanikio ya watoto yamefungwa kwa wazazi, na watoto wengi hawafanikiwi kwa sababu wameshindwa kutambua msingi huu, na wengi hawahusiani vizuri na wazazi wao, na kwa kisingizio mbalimbali ambavyo wanavyo, na kulingana na Biblia wanakuwa wamejifungia mlango wa kufanikiwa. Naamini profesa ameongea kwa upana kwa habari ya malezi. Kwa hiyo tuishi na watoto wetu vizuri, lakini tujue kwamba mafanikio ya watoto wetu kiuchumi yamefungwa kwa wazazi. Yaani mzazi ana power of decision ya mafanikio ya kiuchumi ya mtoto wake. Hiyo hatima imefungwa kwa mzazi. Nitakupa mstari mmoja hapa, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 hadi 21. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 18 hadi 21 unasema, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Mstari wa 20, nanyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Sasa angalia mstari unaofuata wa 21, ninyi akina baba. Hapa ningesema ninyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Alafu anasema sababu kwa nini, wasije wakakata tamaa. Sasa hapa ni mistari mingi nimeandika, lakini mistari mingi ambayo naandika unaona ni kwamba mtoto akimkosea baba au mzazi, mtoto anapata adhabu, anapata laana, anakuwa hana heri, hawezi kuishi maisha mengi duniani, watoto wanalaaniwa. Biblia kimsingi imesema asiyemheshimu baba yake au mtukanaye sharti auawe. Hapa huu mstari wa Wakolosai 3:18 hadi 21, mstari wa 21 unasema, lakini akina baba pia msiwachokoze watoto. Sasa angalia, tungetegemea kwa sababu wachokozi ni kina baba, madhara yaende kwa kina baba kwa sababu wamewachokoza watoto, si ndio? Ndio kanuni ilivyo. Hii kanuni hapa imekaa kinyume, imegeuka. Inasema msiwachokoze. Kwa nini? Kwa sababu mkiwachokoza watakata tamaa. Angalia, madhara bado yanaenda kwa mtoto. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo pia na wewe unatakiwa ujifunze kuishi na watoto wako vizuri, kwa sababu ukiwachokoza madhara yanarudi kwao wenyewe. Ndio maana mtoto useme baba mbaya, mama mbaya, kwa sababu hayupo. Hata kama amekukosea vipi, unatakiwa utengeneze na mzazi wako. Ni kanuni ya kibiblia. Wala mzazi mbaya wala mama mbaya, unatakiwa urekebishe, kwa sababu kwa vyovyote vile madhara yanakuja kwako kama mtoto. Na hapo kuna mambo mengi ambayo nimeongea, kwa sababu ya muda sitaweza kuyaongea yote, lakini nikupeleke kwenye jambo la pili kwenye huu msingi. Jambo la pili kwenye msingi wa familia imara, hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye msingi huu wa familia imara kiuchumi na kiuzalishaji ni kwamba tujifunze kufundisha misingi ya biashara watoto wetu wakingali wadogo. Hakikisha unawafundisha misingi ya biashara watoto wako wakiwa bado wadogo. Na hapa kuna shida kubwa sana kwenye nafikiri ya kimfumo na jamii zetu za Kiafrika jinsi zilivyo. Sisi tumefundishwa mtoto asome, aende chuo kikuu, amalize chuo kikuu, atafute kazi, au ndio uanze kumshirikisha kwenye mambo yako, unaona amekuwa. Na mara nyingi sana hii imeleta shida ya kimahusiano kati ya watoto na wazazi. Hata mimi iliniletea shida kidogo, mimi sijui kwako, lakini mara nyingi inaleta shida. Sababu mzazi anakusomesha ana expectation ya kwamba akimaliza chuo kikuu anapata ajira. Akipata ajira nimetua mzigo, ananisaidia wadogo zake. Sasa mwaka wa 3 chuo, binti anapiga simu, nimepata mchumba, nataka kuolewa. Mzee anakasirika sana, anasema yaani huyu jamaa baadaye angemaliza chuo apate ajira asaidie wadogo zake, anaenda tena kuolewa. Baba anakasirika, huyu bwanaume ndio amemaliza chuo, badala akae atusaidie saidie, anaoa. Mkewe akimkataza kusomesha watoto. Umeona eh? Shida zinaanza. Mama anacheka by experience. Mama anacheka kwa uzoefu. Kwa hiyo nasema jifunze kufundisha watoto wetu wakingali wadogo misingi ya biashara. Biblia inasemaje? Mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Umri ambao profesa alikuwa anasema sahihi wa kufundisha watoto. Ndivyo wanavyofanya wenzetu wa Hindi. Angalia, wako karibu muda wote na vitoto vyao madukani, utafikiri havisomi, lakini vinasoma. Muda wa kusoma vimetoa wapi? Mfumo wao pengine waliojiwekea wa kusoma uko tofauti na sisi ambavyo tumezoea. Nimefanya kazi na taasisi au kampuni ya KPMG, wale ambao mko kwenye nyanda hii ya ukaguzi wa mahesabu, na of course moja ya kampuni kubwa za ukaguzi duniani by then. Ya, nafikiri kati ya yale makampuni makubwa manne, nafikiri mpaka sasa iko hivyo. Na tulikuwa tunafanya kazi na Wahindi. Na tukikutana, mimi nimesoma chuo kikuu na bachelor, nimekuja nimeajiriwa na first labda class nimeajiriwa. Wanaajiriwa na Muhindi, umesoma lini? Anasema ameishia form 4. Alafu akasoma ACCA taratibu taratibu, by the time wewe unamaliza chuo na yeye amemaliza ACCA, au amekutangulia, au amemaliza CPA, au amekutangulia. Wewe umepita njia ndefu, form 5, form 6, upate na 0 form 6 kukatisha tamaa, uje chuo ukamatwe kamato, ukatishe tamaa, unakata tamaa ya kusoma ma CPA kwa sababu hii njia ndefu imekuchosha ya Wamisri miaka 40 unatafuta nini? Kuna shortcut. Ungekuwa mnyofu kwa Bwana, anajua hautakata kata kona, angekupa njia fupi hapo ukapasua Yordani pale ukaingia Misri. Lakini sasa moyo wako ukifanywa hivyo, utasema Bwana ni kitu gani? Kwa hiyo acha upite njia ndefu. Kwa hiyo wanakuwa na ACCA. Tukiajiriwa nao miaka 3 kwenye ajira, wao ni manager. Sisi bado tuko huku chini vibarua. Wanasema wanapendeleana, ana qualifications. Yeye ana ACCA, wewe CPA huna. Na kigezo uwe na CPA. Na CPA hiyo umekaa nao miaka 3 uzoefu upate PP. Yeye ana ACCA ameshakaa miaka 3, amekuwa professional member wa board yake, anapewa promotion kazini. Wewe unasota miaka 5, unakata na tamaa, unaacha na kazi yenyewe, uko frustrated. Sasa tubadilishe mfumo. Nilipata shida na mdogo wangu mmoja, hakufanya vizuri sana form 6. Nikamwambia nenda kafanya masomo ya bodi ya procurement, usihangaike kulisiti, alafu si uende chuo. Shida kubwa. Anasema wenzangu wameenda chuo kikuu. Sasa chuo kikuu unatafuta nini? Kwa sababu ukienda chuo kikuu baadaye utakuja na usome bodi. Ndio. Sasa kwa nini usifanye hapa shortcut ukafanya bodi huko sio ATEC nini ukapasua ukamaliza CPA? Daki. Na ukimaliza hiyo CPA pengine umefanya shortcut zaidi. Unaweza kwenda kufanya si PhD kama wanaruhusu, lakini umefanya shortcut, ukafanya labda postgraduate ukaruka. Kwa nini shida? Baadaye akaelewa akafanya, na alivyomaliza tu ile mitihani yake ya bodi ya procurement akafanya masters. Shortcut. Amemaliza masters, wenzake bado wanahangaika hata hiyo ya bodi hawajapata. Umeona? Kwa hiyo tukianza kuwatune watoto wakiwa wadogo, tunawafundisha njia ambazo ni sahihi, ni rahisi kwenda kwenye misingi ya kiuchumi. Usiogope kuwafundisha watoto wako biashara kwa kisingizio ni wadogo. Kimsingi wakiwa wadogo ndio inatakiwa wafundishwe biashara. Tunaenda sawa sawa. Mfano mmoja utasoma kwa muda wako nikupe. Kuna watu wanaitwa Warekabi. Unawafahamu Warekabi?
Warekabi, hicho ni kitabu cha Yeremia sura ya 35. Ile sura nzima nenda kaisome. Kuna jamaa pale wanaitwa Warekabi. Hawa jamaa Warekabi walifundishwa na baba yao mambo kadha wa kadha. Nitakupa tu story, utaenda usome kwa sababu ya muda. Walifundishwa mambo kadha wa kadha, lakini moja ya makatazo waliopewa, waliambiwa hivi: msije mkanywa divai maisha yenu yote. Warekabi hao. Angalia, msinywe divai. Wakaambia wala msijenge nyumba, mtakaa kwenye mahema maisha yenu yote, msije mkajenga nyumba. Sasa angalia kuhusu divai. Baba yao alivyokataza kunywa divai, hakuwaambia tu msinywe divai. Aliwaambia wala msiwe na mashamba ya mizabibu. Hiyo ni Yeremia 35. Msiwe na mashamba ya mizabibu. Angalia jambo jingine inanishangaza sana Biblia. Aliwaambia kama mambo, ngoja nikupe summary yale mambo, kama mambo sita. Sio tu msiwe na mashamba ya mizabibu, lakini pia msiwe na mbegu za mizabibu. Aliwapa makatazo kibao, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Katazo la pili, wala msijenge nyumba, mtakaa kwenye mahema. Katazo la tatu, wala msipande mbegu hiyo ya mizabibu, msije mkapanda mbegu. Hata kwenda kufanya kibarua cha kupanda mbegu kwenye mashamba ya watu, msipande. Sio tu msinywe divai. Katazo la nne, wala msipande mizabibu. Katazo la tano, wala msiwe nayo hiyo mizabibu. Katazo la sita, bali siku zenu zote mtakaa katika hema. Unaona hayo maelekezo Warekabi walipewa. Walivyopewa haya maelekezo, hawa jamaa wakasema tuwajaribu Warekabi, wanatuzingua. Hivi Warekabi kweli divai ilivyo tamu? Tukawapa divai mvinyo. Kila siku Jumapili wanaonja pale, wanajua jinsi ilivyo, na wana stress, wanakaa kwenye mahema, wataacha kunywa divai hawa? Kwa hiyo Yeremia 35 mstari wa pili anasema, anapewa agizo, enenda nyumbani mwa Warekabi ukanene nao ukawalete nyumbani kwa Bwana. Sasa angalia, katika chumba kimoja ukawape divai wanywe. Tuwatege katika hiyo sheria yao. Kawaweke sio hekaluni, kule ofisini kwa kasisi kule, hamna mtu anaona. Kawaweke kwenye chumba kimoja ukawape divai. Basi nikamtoa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Hasabnia na ndugu zake na wanawe wote wa nyumba ya Warekabi, nikawaleta, angalia, ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani. Jamaa walikuwa wana wa Hanani wana chumba chao ndani ya nyumba ya Bwana, mwana wa Gidali mtu wa Mungu. Angalia, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu ndani huko chemba huko, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalum bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe, nikamwambia gongeni mvinyo. Sasa angalia, lakini mstari wa 6, Warekabi wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema. Ndio yale makatazo 6 unayaona. Kwa hiyo hawa walishika msingi wa kutokunywa divai kwa sababu walifundishwa wakiwa wadogo. Niseme jambo jingine, usije ukajidanganya kama familia kufanya chanzo cha uchumi kitu ambacho unajua ni dhambi kwa kisingizio kwamba kwa sababu wewe hutumii. Ndio Warekabi wanachotufundisha. Wengi mnawezekana humu mna baa, lakini mnasema shida iko wapi? Mimi sinywi bia, wala hapo baa mimi sifanyi kazi, nimeajiri watu, mimi nachukua hela. Hawa jamaa waliambia sio tu msinywe divai, msiwe na hizo divai, msiwe na mbegu zake, msipande mbegu kwa watu wengine kama vibarua, msiende mkafanya kazi baa, wala msiwe na mashamba mkasema mimi na shamba huko la mizabibu siendi, naweka wakulima, natumia vibarua, shida iko wapi? Nitalima shairi kwa sababu inahitajika TBS, inauzwa bei ghali, lakini mimi shambani sitaenda, nitaweka wasimamizi, nitawalipa, nitachukua mpunga. Biblia inasema chochote ambacho ni chukizo usijiassociate nacho kwa namna yoyote ile, kwa sababu itakuwa chukizo kwa Bwana. Hapo nimewagusa penyewe. Naona mnaniangalia kama mnioni. Ndivyo Biblia ilivyo. Kwa hiyo wafundishe pia watoto wako kwamba chochote ambacho ni dhambi wasijihusishe nacho. Mnaona wale watoto wa mama mdogo, kuna wengine baa hawakanyagi. Huwezi ukampeleka baa. Kwa nini? Si kwamba anaamini tu asinywe pombe, hadi hilo eneo lenyewe anaamini ni najis. Na ndivyo ilivyo kiroho. Sisi vikao vyetu vya sherehe vyote baa fresh tu. Hata mimi naenda, sikusemi wewe. Hata mimi nafanyia baa. Tukikaa watu wana fresh, wanakunywa bia pale, unalipia fresh. Lakini unasema mradi mimi sinywe.
Chochote usijihusishe nacho, na unahitaji kufundisha watoto wako wakingali wadogo. Huo ni msingi kanuni ya pili kwenye huo msingi ambao unatakiwa ujifunze. Na hapa kulingana na Warekai nimejifunza mambo mengi kidogo ambayo nimeandika. Kama utakuwa na nafasi ya kupata kitabu hiki utaona mambo mengine ambayo nimekwambia, nimesummarize hayo mambo yote ya Warekai na Daudi pia anavyosema. Labda nikupe tu jambo jingine haraka haraka. Watu wengi wanajua Suleiman aliomba hekima kwa Mungu na Mungu akambariki akampa hekima na utajiri. Ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3 nafikiri, Mungu alivyomtokea anamwambia omba lolote utakalo, na Suleiman akaomba hekima, akaomba mstari wa Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Suleiman naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila kutoa dhabihu na kufukiza uvumba. Alafu angalia Mithali sura ya 4 inatupa kwa nini Suleiman aliomba vile. Suleiman akaomba hekima tu from nowhere kama wengi tunavyofikiri. Wengi tunafikiri tu alitokea kwenye maono haraka haraka akasema Bwana nipe hekima. Haikuwa rahisi namna hiyo. Huyu jamaa alikuwa amefundishwa na baba yake Daudi. Alikuwa amefundishwa ya kwamba ukitaka kufanikiwa tafuta hekima. Alikuwa amefundishwa. Ndio maana Mungu alivyomtokea alikuwa na prayer point hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu amefundishwa. Mithali 4 mstari wa kwanza hadi wa 11 ndio inavyotuambia. Soma ile Mithali 4 inasema, wanangu yasikilizeni mausia ya baba yenu, tekeni masikio mpate kujua. Huyo Suleiman anasema kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu. Unaona kitu anachotupa ushuhuda wake, mpole mpenzi wa pekee wa mama yangu. Mstari wa 4, naye akanifundisha. Hiyo ni Mithali 4. Nani? Baba yake akamfundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu kaishi. Mstari wa 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Baba yake Daudi alimfundisha, baba yangu alinifundisha. Kwa hiyo alivyomfundisha, Mungu alivyomtokea, akajua baba alinifundisha nitake hekima kwanza, akaomba hekima. Wewe watoto wako unawafundisha nini? Hakikisha unawafundisha watoto wakingali wadogo misingi ya kufanikiwa ya kiuchumi, ili hata watakapokuwa wazee wasiache hiyo misingi ya kutokufanikiwa kiuchumi. Mtego wa Nuhu kuanguka kwenye uzinzi na watoto wake, unajua ilikuwa ni nini? Alipotoka kwenye safina akatoka, Biblia inasemaje? Akaenda akawa na shamba la mizabibu. Alivyokuwa na shamba la mizabibu, siku moja akasema ngoja nijiburudishe kwenye mvinyo, divai ambayo imetoka shambani, na unajua likatokea anguko. Kwa hiyo achana na vitu vyote ambavyo unaona vinaweza vikaangusha katika dhambi. Niseme labda jambo la tatu hapo, alafu nitaenda kwenye jambo jingine kwa sababu ya muda wetu. Jambo la tatu kubwa ambalo nataka uchukue kwenye huo msingi wa familia imara, jifunze kutumia muda wa chakula kuongea, kufundisha na kujadiliana na watoto wetu kuhusu maisha yao ya baadaye ya kiuchumi. Jifunze kutumia muda wa chakula kuongea, kufundisha na kujadiliana na watoto wetu kuhusu maisha yao ya baadaye, ikiwemo ya kiuchumi. Yote kwa ujumla, lakini ikiwemo ya kiuchumi. Huu ni msingi wa muhimu. Kwa nini? Kwa sababu tumefundishwa customary, kiutamaduni, muda wa chakula ni muda wa kukaa kimya. Hapo umefundishwaje? Ukiongea wakati wa kula, mama yangu sisi tuko tunakaa kijijini, kwa hiyo anapika ugali jikoni kwenye jiko la mafiga matatu na kuni, akimaliza anaweka, mnatenga hapa, mnakaa mnakula. Ukiongea wakati wa kula mara kwanza anakukata jicho, anakuacha. Hilo ni ujumbe wa kwamba kaa kimya, unaweka umate kwenye chakula chetu. Ukirudia mara ya pili, sisi wako kuna kitu kinaitwa kishilila, ukuni ambao una moto, atakutia huo ukuni wenye moto mguuni. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mara ya pili hutakiwi kuongea. Tumefundishwa hivyo. Lakini kibiblia chakula ni wakati msingi sana wa muhimu ambao hisia za mtu zinaachiliwa karibu zote. Na kwa hiyo ni muda mzuri wa kuongea mambo ya msingi ya kujenga familia yako. Kwa hiyo badilisha huo utaratibu. Unasema umetoa wapi? Mifano labda mitatu kwenye Biblia ambayo nitakupa, au labda kabla kwenda kwenye Biblia. Huko duniani watu wakitaka kutengeneza fedha au kuraise fund wanafanyaje? Wanaandaa fundraising dinners. Wanaandaa vyakula vya hisani. Chakula cha hisani mnakuja kufanyaje mtumishi? Kupiga story. Natafuta mpunga, hela. Watu wanakuja wanavyokula chakula, yanaongelewa mikakati na mahitaji ya kifedha, watu wana pledge huku wanakula, wana pledge, wanafanyaje? Wakimaliza kula biashara imeisha, kila mtu anatawanyika. Sasa wewe kwa nini unaona vibaya kuongea na watoto wako mambo ya kiuchumi wakati wa chakula? Huo ndio muda sahihi. Chakula kiko sana, najua hapa nikizingua naweza nikanyimwa hata huu msosi. Kwa hiyo bora niseme ukweli.
Umeona? Lakini mfano wa pili, unajua kwenye Biblia, wewe kasome Samueli wa kwanza. Ni mkakati ambao mfalme Sauli aliutumia na baraza lake kuongea mambo ya msingi. Sauli alitumia mkakati huo. Samueli wa kwanza sura ya 20, kasome ile sura yote. Utaona habari za Sauli na mtotowe Jonathan pamoja na Daudi. Wakati Daudi anawindwa na Sauli kuuawa, akawa anakimbia anajificha. Angalia, siku moja wakati amejificha, rafiki yake Jonathan anamfuata. Jonathan anasema, baba yangu hana nia mbaya. Daudi anamwambia, baba yako anataka kuniua. Anasema, angeniambia. Anasema, mimi nakwambia, kwa nini nikudanganye? Baba yako anataka kuniua. Akakubaliana, na wasikiliza, wewe jifiche. Kesho tu si mwandamo wa mwezi. Na mwandamo wa mwezi walikuwa na utaratibu gani mtumishi? Wanakaa kwenye chakula na baraza lake, wanaongea mambo ya msingi ya ufalme. Kwa hiyo akasema sawa, mimi nitaingia kwenye chakula na wewe kiti chako kitakuwa wazi, afu nione baba yangu itakavyokuwa. Na walikuwa hawafanyi siku moja hiyo, wanafanya siku kadhaa inaonekana. Sasa siku ya kwanza waliingia kwenye kile chakula, kiti cha Daudi kikawa wazi, Sauli akavumilia kuuliza. Jonathan akasema inawezekana Daudi hajamuelewa baba, anamsingizia. Siku ya pili walivyoingia Daudi hayupo, Sauli akaona tumeongea mambo mengi jana, ila mwana wa Yese leo lazima tusovu. Huyu mwana wa Yese yuko wapi? Jonathan akasema ameniomba ruhusa aende kwa baba yake na bla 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 bla. Sauli akakasirika, akamwambia wewe mwana mpumbavu, unamwacha huyu jamaa achukue kiti chako. Akamrushia mkuki, akataka kumtoa roho mwenyewe mtoto wake. Ndio jamaa akajua baba amekasirika. Lakini naye akamjibu, unamuua Daudi kwa sababu gani? Wakajibishana. Abneri mkuu wa jeshi amekaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kamati yake nzima wanakaa. Wakaongea kwenye chakula. Hakuongelea muda mwingine wowote. Si mtoto wake kila siku anaingia ndani na kutoka. Muda wa chakula ndio ulisubiriwa wakaongea. Hakikisha unaongea na watoto wako maendeleo yao. Hakikisha unawafundisha mambo ya kiuchumi wakati wa chakula. Na wengi hatuongea na watoto wetu kwa kisingizio kwamba hatuna muda, lakini tunakula nao kila siku. Nini? Tumefundishwa mezani msosi tu kama mabubu, afu kila mtu akimaliza akaoshe sahani yake. Unaona ndio kitu kizuri kuwafundisha. Kila mtu akinyenyuka hapa aondoke akaoshe sahani yake. Yaani hiyo fresh hiyo utaongea. Lakini mambo ya msingi huongei. Mtasema huo mfano bana wa Agano la Kale, mnamfahamu Bwana Yesu? Wewe ndio mmechoka eh? Au matumbo yameanza kupiga kelele. Mnamfahamu Bwana Yesu eh? Mnajua ya kwamba nafikiri hata nyie mtakuwa nao. Pale Kijichi kanisani kwetu tumeweka mabango makubwa kule ya Last Supper, ile chakula cha mwisho cha Yesu. Chakula hakunawisha miguu tu. Ilikuwa msosi. Alafu jamani naambia muwe matajiri. Cheki msosi ulikoandaliwa. Nendeni kwenye mji, mtu mtamkuta amebeba mtungi, mfuateni mkaingie, mtakuta chumba orofani kimeandaliwa. Sio chini kwenye mkeka mjikunje miguu. Hata kama mkeka huko chini, lakini gorofani. Wakaenda wakakuta chumba cha mtu mmoja kiko wazi kimeandaliwa tayari. Wasema mwalimu anakuja kula msosi hapa. Maskini walikuweko, kwa nini hakwenda kwao akapiga msosi? Hela, tafuta hela. Maskini haaminiwi. Na hiyo ni Biblia. Kwani Biblia inasemaje? Hekima ya maskini inadharauliwa. Si ndio? Tafuta. Yesu mwenyewe aende kwa maskini wangemtoa kirahisi. Hivi vipande 30 vya fedha vya Yuda usifikiri vilikuwa vichache, eh? Maskini fast kipande kimoja angemtoa. Okay, tuachane na hiyo mambo. Lakini alivyoenda akafika, wakala chakula pale. Walivyokula akaanza kuwaambia mambo yatakayompasa kutokea. Si ndio? Wakaongea, wakaongea, wakaongea. Yohana analala kifuani, watu wanambonyeza, muulize atakayemsaliti nani bwana, tufiche huyo mshikaji. Anasema atakayeweka mkono kwenye kombe pamoja na mimi huyo ndio. Yuda katia mkono, anambia ni mimi. Ashamaliza hiyo story, imeisha. Hiyo story ime. Lakini nachotaka uone nini? Walitumia muda wa chakula. Tumia muda wa chakula vizuri na watoto wako, ongea nao vizuri, waonyeshe upendo, wafundishe kwamba kuna misingi ya kiuchumi ya kibiblia, na sasa unawaelekeza jinsi ya kufanya na nini natakiwa wafanye, itawasaidia sana kwenye maisha yao ya baadaye. Sasa niende kwenye msingi, nafikiri kwa sababu ya muda hapa kuna mambo mengine bado ya kuongea. Kile ambacho nimekizungumza pia utakiona hapa, ya kwamba wanandoa wajifunze kusikilizana na kushauriana na kufanya maamuzi pamoja, hasa wakina baba wajifunze kuwasikiliza akina mama. Nakupa pale mfano wa Abigaili na mmewe ambaye alikuwa ni Nabali. Nakumbuka habari za Nabali na mkewe Abigaili. Daudi ameenda kuomba chakula kwa Nabali, Nabali akamjibu kwa upumbavu, na Abigaili anasema huyu jina lake tu ni upumbavu na upumbavu anao. Lakini akachukua mikate akampelekea Daudi, akaomba msamaha, Na Daudi akasema, hii hekima yako imenizuilia hasira yangu, ubarikiwe. Alafu nafikiri akamnenea maneno ya laana. Siku 10 baadaye jamaa akafa Nabali. Daudi ameona hekima ya Abigaili akachukua mke, akamleta akawa mkewe. Sijui kwa nini hakuzaa naye watoto akawa wafalme, lakini akawa mkewe mfalme kwa hekima aliyokuwa nayo, ambayo alimshauri mmewe na mmewe hakushaurika. Na hapa kuna mambo makubwa sana ukisoma Biblia. Moja ya kitu ambacho unahitaji kujifunza kusoma Biblia yako ni elimu ya science ya namba na majina. Na ukiona unaliona pale jina Nabali, angalia, tunaambiwa mambo mengi. Alikuwa ni mtu wa Karmel, wa kabila ya jamani, wale watu waliopelelezi walikuwa na nani? Wapelelezi wale walikuja na habari njema, Yoshua na Kalebu. Yeye alikuwa wa mbali ya Kalebu. Kwa hiyo ni mtu mwenye roho bora, lakini jina ni mpumbavu. Kwa hiyo akawa mpumbavu. Namkumbuka Yabes kwenye Mambo ya Nyakati nafikiri wa pili sura ya 4. Alikuwa mtu mzuri mwenye hekima kuliko ndugu zake wote, lakini mama yake akampa jina Uchungu, naye akawa mwenye uchungu. Science ya majina. Angalia mikate Daudi alienda kuomba kwa huyu ndugu, idadi yake na vijana aliowatuma, vijana 10 wakarudishwa. Ile namba 10 ina maana. Sasa baada ya hapo unaona Nabali alivyorevuka kwenye ulevi, mkewe anamwambia umefanya upumbavu jana, nimekusaidia kwa Daudi. Biblia inasema na moyo wake ukawa ni mgumu, bado hakutaka kutubu. Alafu inasema baada ya siku 10 Mungu akamuua. Sio hata mtu mwingine, Mungu akamtandika. Namba 10 ina maana kwenye Biblia. Na maana ya namba 10 ni responsibility, uwajibikaji. Kwa hiyo Nabali alikimbia majukumu, hakutaka majukumu. Mungu alikuwa amempa mali ili awajibike kutunza mtumishi wa Mungu Daudi, hakutunza. Na kama vile vile alivyomletea toba, akampa tena siku 10 za kuwajibika kwa kosa lake, hakuwajibika, akamtandika. Nakumbuka Daudi alivyokuwa anaenda vitani kwa ndugu zake, baba yake anamwambia awapelekee mikate 10 ndugu zako. Alafu kamuone, angalia, sio mtu mwingine, akida wa jeshi. Maana yake anawaambia, hey, be responsible, nendeni mkampige Goliati. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye Biblia, lakini hilo ni mojawapo. Na sharti wa baba tujifunze kusikiliza wa mama kama tunataka kufanikiwa kiuchumi. Sasa kwa sababu ya muda nitakwambia nafikiri kidogo msingi ule wa ni shift kwenda kwenye msingi mmoja wa utawala wa fedha, ile sehemu ya pili ya utawala wa fedha. Hapo nimezungumza habari ya familia na mambo ya msingi kama 4 5 ambayo unatakiwa uyafuate ili familia yako iweze kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Na ile sehemu ya pili ya utawala wa fedha pamoja na utawala wa fedha niweke kwenye makundi au mambo mawili ambayo nitakusemesha. Jambo la kwanza ambalo nitakusemesha ni ile kanuni ambayo kwenye kitabu hiki ni ya 9, inasema dumu katika matumizi yaliyo ya lazima. Alafu nitakufundisha kanuni nyingine ya udhibiti wa fedha wa mapato na matumizi yako na jinsi ambavyo familia inahusika kwenye hiyo ngazi. Na nitakufundisha tu kwa haraka kwa sababu ya muda. Tito sura ya 3 mstari wa 14. Tito sura ya 3 mstari wa 14 inasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema. Angalia, kwa matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda. Kwa sharti ujifunze kukaa kwenye matumizi ambayo ni ya lazima. Na ningekuwa na muda ningekuonyesha kibiblia kama ilivyo kwenye uchumi wa dunia, fedha siku zote haitoshi. Hakuna fedha inatosha. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na fedha ya kutosha ili kufanya kitu. Unatakiwa uwe na priority list, uwe na vitu vya msingi ambavyo unataka kufanya ili hiyo fedha kidogo ikija ikusaidie kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu it will never be enough, haitatosha. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Biblia inatufundisha ili tuwe na matunda, tena matunda mema, sharti tujifunze kudumu katika matumizi ambayo ni ya lazima. Sasa nitakupa kanuni ambayo iko kwenye kitabu cha Mwanzo ya Yusufu, alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo unawezaje kuwa na matumizi ambayo ni ya lazima. Hii kitabu kimeandika vitu vingi sana, na jambo mojawapo ambalo nataka ujue ni kwamba sio fedha yote ambayo inakuja mkononi mwako ni ya matumizi ya kula. Wakorintho wa pili sura 9 mstari wa 10, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula ataizidisha hiyo mbegu aliyopewa. Kwa hiyo kinachozidishwa ambacho ndio uchumi tunaozungumza ni mbegu, sio mkate. Fedha yoyote ikija mkononi mwako imebeba matumizi yako ya kila siku, ikiwemo matumizi ya chakula, na imebeba mbegu yoyote inayokuja mkononi mwako. Inayo mambo makubwa mawili: fedha yako ya kutumia, riziki yako ya kila siku, na ina upande wa pili hiyo riziki imebeba mbegu ili kesho tena uwe na kitu cha kula kwa kutumia hiyo mbegu. Tatizo kubwa la familia zetu za Kikristo na hata wasio wa Kristo, Tunatumia kila kinachokuja kwetu kana kwamba ni chakula. Kwa hiyo tunakula hadi mbegu. Kila kula mbegu, mbegu imekufa. Wakorintho wa pili 9:10 nimekuambia, anasema mbegu ndio itakayozidishwa, anazidisha mbegu. Kwa hiyo pesa au mafanikio yakija mkononi mwako, kiuchumi jifunze kutenganisha kipi ni mbegu, kipi ni chakula. Kile ambacho ni mbegu kiende kwenye kupanda ili kizae kesho, kile ambacho ni chakula kirudi kwenye chakula. Sasa unisikilize, hicho kinachokuja mkononi mwako inawezekana hata hakitoshi kuwa chakula. Hata wakati huo bado unatakiwa uone mbegu ndani yake. Tunaenda sawa sawa? Unasema mshahara wenyewe ni kidogo tu, kula unitoshi. Sasa nitatoaje hela ya kuwekeza? Unatakiwa uone hapo kwenye hicho kidogo, kwa sababu ukishindwa kufanya kwenye kidogo Mungu hakuzidishi. Ndio kanuni ilivyo, mwenye kidogo mwenye kingi anafanyaje? Anaongezewa, lakini baada ya kuwa ametumia sawa sawa kile kidogo. Anasema hivi, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho. Sikiliza, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu. Kila mtu ana kitu. Sasa nikupe mgawanyo wa matumizi au fedha inayopita mkononi mwako kulingana na mwongozo wa Biblia. Alafu nitafanya kile kipengele cha mwisho, tuende tukale msosi wa Consolata. Najua utakuwa msosi mzuri sana. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41 kuna buffet nafikiri kule. Au jana hamjapiga lunch? Mmeingia jioni nini? Tukatumia muda wa chakula sawa sawa kudiscuss mambo ya msingi. Tuache umbea na social media. Sasa hapo business strategies zikaongelewe, kanisa lile linaishaje? Tusikae tuna kanisa halijakamilika, sound hamna. Sasa tukaongee sound inakuwaje? Mtu mmoja anajitokeza wana kwa hii faraga hii, baba mchungaji, mimi sound mwaka huu ya kwangu. Tunaona tumemaliza hiyo kitu, imeisha. Mika alijenga peke yake kwa hela ya ajabu ajabu. Wewe utashindwa bana. Mimi wanatamani wakati mwingine kanisani mchungaji ningekuwa na amri nasema watu wote tuliokuja na magari umsimama. Wewe una V8, wewe una VX, wewe una nini? Haya magari yote tunapiga mnada tunajenga hii nyumba hapa. Na hiyo unajua wapendwa watatupiga mawe sasa. Lakini mtu anakuja na gari ya milioni 250, 300, anaingia kwenye kanisa AC halina. Ila kwenye gari anawasha AC. Kanisani analalamika joto sana. Mzee, hiyo gari 250 ungetubariki AC 10 humu ngapi? Una uwezo maana yake wewe unao. Ili joto ungekimbiza, unasubiri nani afanye? Tatizo tunaangalia wewe ametoa ngapi? It's not about you ametoa ngapi. Wewe pata hasira hapa bana, upaa hamna. Mimi mwaka huu na familia yangu tunaweka paa, imeisha hiyo. Mnafanya mnatuongea mambo mengine, tusiongee mambo ya paa, tuongee mambo ya watu kuokoka na kupeleka injili. Hiyo ndio kazi yenu wachungaji. Hii mambo ya ujenzi tuachieni sisi. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji watu wenye jeuri ya namna hiyo. Tukifika hapo kanisa limepona. Hii ya kwanza kuchangishana sio wa baba Simba na Yanga, tunapoteza muda hadi Simba na Yanga tunaweka kanisani. Tunapoteza muda. Tafute hela. Haleluya. Wanasema kuna Alex. Kuna simu? Alex eh? Simba Yanga sio? Sasa mchungaji tunasababisha mpaka wale wapenzi kindakindaki wakifungwa Jumamosi, kesho yake Jumapili hata kanisani hawaje. Tumekosa hata sadaka zao. Si wanajua tutashindanisha Simba na Yanga. Lakini itokee mtu akisema Simba na Yanga sisi tunachangia, anasema hiyo habari ya Simba na Yanga imeisha uwanja wa Taifa, mnataka shilingi ngapi? Milioni 5, mimi natoa 10. Fanyeni hii kitu tuendelee na ibada. Haleluya. Haleluya. Nyie mnalalamika father haji kuona wagonjwa, mmempa gari. Ana usafiri. Au anakujaje kwa mafuta yake alafu iweje yani? Kama amumpe acheni akapige dili mtaani naye atafute hela, alee familia yake, wala msimlaumu. Haleluya. Kila mtu ana majukumu yake amepewa kwenye mwili wa Kristo. Ndio ninachokiongea. Kanisa likiwa imara wote tunakuwa imara. Mstari wa 33 hadi 36 Mwanzo sura 41. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Unakumbuka habari ya ndoto ya Farao ambayo aliota masuke saba yenye yaliyo, hiyo ni sura 41 Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 41. Nataka niweke kanuni ya mgawanyo wa matumizi yako. Kipato kinachokuja mstari wa 30. Unaweza kusoma sura nzima, lakini mimi nachukua mstari wa 33 hadi 36 kwa sababu ndio kiini ya hii kanuni ninayotaka kukufundisha. Lakini nakupa tu historia ya ile habari nzima. Farao anaota ndoto, Wanaita waganga na wachawi wamtafsirie, wanashindwa kutafsiri. Mnyweshaji anakumbuka ya kwamba nakumbuka makosa yangu niliyofanya miaka miwili nyuma iliyopita. Kuna mtu gerezani alinitafsiria, na alivyotafsiria ndoto yetu ikawa kama ilivyotokea. Nani? Yusufu. Farao ambia mwiteni. Wakamuita chapo, amekuja amenyoa nywele, amevaa kanzu jipya, ameingia mbele ya Farao. Farao anaambia nimeona ng'ombe 7 wanono wametoka, baadaye wakaja ng'ombe 7 wembamba sana wakawameza wanono. Naona suke sijui limekuja, masuke yakawameza. Nachoshangaa ni kwamba yani wale wembamba wanawameza wale wanono na bado wanabaki kuwa wembamba. Hii ndio inanishangaza. Hawa jamaa wachawi wote wameshindwa kunitafsiria. Wewe unamsemaje? Anamtafsiria, anambia, Farao, hiyo issue unaambiwa habari ya miaka 14 ijayo. Miaka 7 inayokuja ya kwanza itakuwa ya shibe, nchi itajaa sana, na miaka 7 inayokuja mingine itakuwa ya njaa, na ile njaa itakuwa ni kali hata ile shibe itasahaulika. Alafu anampa maelekezo, tufanyeje? Jamaa anauliza sasa, amechangamka maana amepewa majibu. Sasa Yusufu anamwambia basi Farao na ajitafutie mtu wa akili, ndio ile sasa mstari wa 33 sura 41, na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi, anampa hekima. Sasa nataka nikupe hiyo hekima ya mgawanyo wa matumizi yako ili uweze kudumu kwenye matumizi yaliyo lazima kama familia, kama mtu mmoja mmoja. Na sijui kama nitapata muda wa kusema tena hapa, nataka niwaseme wale watu ambao mna fedha ya mama na fedha ya baba, amtoki ngo, ampige hatua kimaendeleo ya kiuchumi. Huyu anaficha hela yake na huyu anaficha hela yake. Baba anampa hela mama anamkopesha, na huyu anamkopesha baba. Huo mchezo ajificha nifichue, amtoki ngo. Lazima muwe mmenia mamoja. Kama mnaweza fungua joint account, fedha yote ingie hapo, mnafanya maamuzi kwa pamoja. Hamwezi yule Firauni kufanikiwa kiuchumi. Mimi nimekaa na kama nakwambia Wahindi wanapata mshahara, tuko nao kazini. Kwa sababu hela ya mshahara haiwezi kwenda akaunti ya familia, inaenda kwenye akaunti yake Baraka. Lakini ni kanuni ya familia. Mzazi wake yuko Tanga, mshahara ukiingia tu next day ametransfer hela yote kwenda kwenye akaunti ya familia. Alafu baba ndo anamtumia matumizi Dar es Salaam. Imekaje hiyo? Huyu ni mtoto. Sio hata sio ameoa, si nini na mke. Akioa hiyo ni habari nyingine, naye ameanzisha familia yake. Hajaoa, hajaolewa, fedha anayopata ni ya familia. Kwa hiyo wote wanachangia kwenye kapu la familia. Alafu sasa anamwambia baba, mwezi huu mimi na matumizi haya na haya. Baba yake anamtumia. Tulikuwa tunashangaa. Watu ambao tumekuwa level naye wote tumenunua magari, watu wanaenda samaki samaki mjini huku, jamaa hata hela ya kuspendi hana. Yaani akienda samaki samaki amekula hela ya mwezi. Kwa hiyo akitoka ofisini anakimbia nyumbani. Mmoja akaanza mchezo mchafu, anakuwa anamdanganya baba yake. Si mishahara inaongezeka, mshahara ulipoongezeka amwambii baba yake. Kwa hiyo anatoa hela ile ya zamani kwenye akaunti ya familia. Sasa mwisho wa mwaka si umefika, anatakiwa apeleke benki statement. Anapata shida, itakuwaje? Kwa hiyo anaomba mkopo, niazime niweke hii hela hapa, yani sitaeleweka. Ana hataki kwenda nyumbani ile tarehe ifike. Na unafikiri shilingi ngapi? Sio hela nyingi, amedanganya danganya vile vidogo vidogo 50 50, sijui laki ngapi kwa mwaka. Haipo sasa. Anapenda starehe. Kwa hiyo acheni mambo ya kuwa na hii fedha ya baba, hii fedha ya mama, hii sijui. Mkifanya hivyo ndio maana wengine wenu wanaume wenzangu mmekuwa wazinzi, mnahonga kwa sababu mke hajui hela ulionayo. Kwa hiyo hata ukitoa hata kuquestion, ukiweka kwenye kapu la familia, ukitaka kuhonga utaulizwa hela ulipeleka wapi? Sasa ukiulizwa, ukifikiria nitaulizwa na hizo kelele utakazopigiwa, unaona hii hela siwezi kutoa, acha niwe mpole. Inakuwa ni ulinzi kwenye maamuzi yako na dhambi unaepuka pia. Lakini wewe unatapanya tu unavyojisikia. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia Farao na afanye hivi. Mstari wa 34, tena aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu. Angalia sasa, nataka nikupe hesabu au niongee na wewe kihesabu. Farao na atoe sehemu ya 5. Hemsema sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na akusanye chakula chote cha miaka hii iliyo mema. Angalia hiyo sehemu ya 5, akaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Wakilinde kiwe chakula katika nchi, akiba sehemu ya 5. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isije ikaharibika. Kwa hiyo sehemu ya 5 ni 20%. 20% ya kipato chako inatakiwa ikutoshe kwa matumizi yako ya chakula kwa mwezi husika, kama unalipwa kwa mwezi. Kama ni kwa siku, ni kwa siku. Maana hao waliambiwa waiweke iwe akiba ya chakula kwa hiyo miaka 7 ya njaa itakayokuja. Kwa hiyo 20% ya mwaka wa kwanza wa shibe inawekwa kwa ajili ya mwaka wa kwanza wa njaa.
20% ya mwaka wa pili iweke kwa ajili ya mwaka wa pili wa njaa. 20% ya mwaka wa tatu mpaka miaka 7 iishe, iwekwe kuwa akiba. 20% inakutosha kwa matumizi yako, ningesema ya kila siku. Ndivyo alivyotuambia. Kwa hiyo mgawanyo wa kwanza kimsingi ambao unatakiwa kuufanya kwenye pesa inayopita mkononi mwako ni ule wa Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Fedha ikija mkononi mwako, mgawanyo wa kwanza ni 10% zaka. Toa zaka kwa sababu hiyo kwanza sio fedha yako, imepita tu mkononi mwako, nenda katoe zaka right away. Na hapo mnajua zaka inakatwa kwenye gross, sio kwenye net. Wengine mnakatwa, mnalipwa milioni 5 net, unakuja unapokea milioni 4, unaleta zaka 400,000, unaiba. Kama TRA anakata kodi anachukua, TRA ni zaidi ya Mungu. Mungu kwanza, kwenye gross ndio unatakiwa utoe fungu la 10, sio kwenye net. Haleluya wapendwa. Mmemwibia Mungu kiasi gani? Shida unaona ukitoa kwenye gross hela nyingi, ndio hivyo sasa. Hela si ya Mungu na vyote ni vya Mungu. Kwa nini unaogopa kama amekupa hiyo atakupa nyingine? Sasa fungu la 10, kuna mtu anasema habari ndio hiyo. Ndio Biblia ilivyo. Kwa hiyo mgawanyo wa pili, matumizi yako. Matumizi yako 20%, hasa niseme kwa ajili ya chakula, 20% inatakiwa ikutoshe. Angalia jambo la pili. Aliwaambia hii sehemu ya 5 waiweke kwenye mwaka mmoja wa shibe ili iwe akiba kwa ajili ya chakula kwa mwaka mmoja wa njaa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kila mwaka mmoja wa njaa ulikuwa unatosha kwa 20% ya mwaka wa shibe. Ndio maana nakwambia 20% inakutosha kwa matumizi yako ya chakula. Halafu hii hawakwambia tu waiweke au wafanye holela. Waliambiwa waiweke iwe akiba. Kwa hiyo 20% tena inatakiwa kuwa akiba kwenye kipato chako kwa ajili ya miaka ya njaa itakayokuja. Hapa leo si una shibe? Tumia 20% kwa sababu inakutosha. Kama inakutosha mwaka wa njaa, inatakiwa ikutoshe leo pia. Wewe kwa nini unakula zaidi ya 20%? Unakula zaidi ya 20% kwa sababu unataka kula milo mitatu kama watu wengine, lakini nani alikwambia unatakiwa kuishi kwa milo mitatu? Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Kwa nini usiishi kwa mlo mmoja? Gonga chai zito, ujifariji mchana, tukutane tena chai kesho. Muunge mkono Dr. Janabi, itakusaidia. Wewe chai umekunywa saa 4. Saa 6 bado umeshiba kabisa hadi una usingizi, unaenda lunch kwa sababu ni utaratibu. Umerudi nyumbani, si au unakaa ofisini, kuna maziwa umepewa nido saa 10 umekoroga chai. Unarudi nyumbani umeshiba, hata unapika kwa kweli umeshiba, hadi kuonja chakula ni tabu. Muda wa chakula saa 2 umefika, huko mezani tena unakula. Hiyo ni matumizi yasiyo ya lazima. Unakula kwa sababu una njaa, unahitaji kula. Huna njaa, achana na kula.
20% ya gross ya net.
Net. Na nataka nikunyang'anye fedha yako, na kunyang'anya fedha yako. Hapa na kunyang'anya fedha inayopita mkononi mwako ni 20% ya net. Kwa hiyo hakikisha unaitunza kuwa akiba. Na mhubiri anasema nafikiri sura ya 9 mstari wa 9, nyakati ambazo ni za shida zinakuja na zinakuja ghafla. Na zinapokuja wengi tunahangaika kutafuta kukopeshwa na nini na hatupati msaada. Weka akiba, ni kibiblia. Mithali anasema tujifunze kwa mdudu gani yule, nyungu si nyungu, anajiwekea akiba bila akida, bila msimamizi. Na ndio unavyotakiwa kuwa. Shida tumekuwa wabishi kutimiza mpaka serikali inatulazimisha. Kwani serikali inafanyaje? Inakukata 10%, sio asilimia ngapi unawekewa NSSF. Wanakulazimisha kusave na tunalalamika wanatulazimisha mpaka tustafu ndio watupe mafao yetu, lakini kwa sasa sisi tumeshindwa kujiwekea wenyewe. Tukistafu tunasumbua serikali, wakasema hawa jamaa wakistafu wanatusumbua sana. Sasa tuwawekee hela yao kidogo kidogo ili hiyo miaka ya njaa ikija wasitusumbue tu, tunawapa hela yao ambayo wameweka kidogo kidogo.
Kwa hiyo kama 10% imeshaseviwa na serikali basi.
Unasikia hekima ya jamaa. Ukifanya hivyo na ukifanya hivyo nakubaliana nawe na hesabu zako. Nakubaliana na wewe kwa sababu ile nayo ni saving yako. Kwa hiyo ni sawa kabisa. Umesikia hekima yake, anasema kama 10% imeshachukuliwa na serikali, kwa hiyo nikitoa na mimi 10 tena inatosha. Anaona hela inaisha, anamwambia ni sawa kwa sababu ile pia si yako. Sina shida na hiyo. Naam.
Ukitoa 10% na serikali na leo mwajiri.
Wewe fanya bonus hiyo. Hiyo ya mwajiri ifanye bonus. Hallelujah. Hallelujah. Okay, all in all unahitaji kuwa na 20%. Nakubaliana na wazo lako, naweza nikakubaliana na wazo lako pia. Kama mwajiri anakuchangia, kimsingi anakuchangia kwa sababu unafanya kazi. Kwa hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo ukiona hiyo inatosha, it is fine. Itumie hiyo. Lakini umeona watu wa dunia wanatumia maarifa yetu kuliko sisi wenyewe wenye hayo maarifa. Walitoa wapi 20%? Kwa mfano. Wao unafikiri walitoa wapi?
It is biblical. Ndio maana mimi nawaambia, mimi nimesoma hiyo ka CPA kidogo, nimesoma soma ka uchumi kidogo, na naweza nikakaa na profesa yote wa uchumi tukabishana, tukaelekezana. Kila kitu ambacho hicho kidogo nimejifunza kwenye uchumi wa duniani kiko kwenye Biblia. Naweza nikakuonyesha word by word kiko kwenye Biblia. Sasa muda wetu unaenda sana, ngoja nikupeleke haraka haraka. Sura ya 47 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 47 mstari wa 23 hadi ule mstari wa 26. Yusufu akawaambia watu, angalieni nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi. Sasa angalia, hawa jamaa, nikupe historia kidogo. Hawa jamaa walivyonunua chakula mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hela zikaisha. Kianzia mwaka wa pili wakaanza kustruggle. Walivyoanza kustruggle, wakawaambia leteni mifugo. Kwa hiyo mwaka uliofuata wakawapa chakula kwa mifugo. Mifugo ikaisha. Njaa bado iko, hawakutaka kuwekeza. Kwa sababu hii kitu ilitangazwa kitaifa. Kwa kila mtu ilitakiwa achukue awekeze. Wale jamaa walikuwa wanamcheka Yusufu, jamaa vipi? Na Biblia inasema yeye alikusanya zaidi ya 20% kimsingi. Maana anasema alikusanya mazao mengi kama mchanga wa bahari hata akaacha kuhesabu hiyo saving yake. Kwa hiyo jamaa wakaleta mifugo wakaisha. Mifugo ilivyoisha wakasema bwana tunajitoa wenyewe tununue. Wakanunuliwa. Ardhi ikanunuliwa. Kwa hiyo jamaa ndio hapo wanakuja wanasema ardhi yetu tumeshampa Farao. Sisi tumekuwa mali ya Farao. Kila kitu chetu sasa ni Farao. Angalia, sasa hatuna hata mbegu ya kupanda tule, tunakufa. Ndio Yusufu anawaambia. Sasa angalieni, leo ninawapa mbegu. Mimi ninawapa mbegu na mbegu hizi zipandeni katika nchi. Kwa hiyo wakapewa mbegu mkopo. Wakapewa mkopo wa mbegu. Washakula kila kitu, walikataa kufanya saving. Sasa wanahangaika. Alafu inasema itakuwa, angalia hii kanuni, itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya 5. Msema sehemu ya 5. Kwa hiyo wakivuna sehemu ya 5, 20% wanatakiwa kurudisha kwa Farao, na sehemu 4, sio ya 4, sehemu 4, maana yake ni 4/5, 80%, anasema hizo zitakuwa zenu wenyewe. Angalia, kuwa mbegu za nchi. Sirudi tena kuomba mbegu, chakula cha watoto wenu. Wakasema umetulinda hai na tuani kibali machoni pa Bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Mstari wa 26, Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo. Msema hata leo, ya kwamba sehemu ya 5 iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Nyie mlipona. Kwa hiyo angalia 20%. Sasa hapa kuna mambo kama mawili nataka nikwambie. Jambo la kwanza ni jambo la kiuwekezaji. 20% tena ya kipato chako inatakiwa kuwa uwekezaji, investment. Wale mmesoma uchumi mnajua mlingano wa uchumi, hicho income is equal to expenditure plus consumption plus saving. Hiyo saving huko inaunganika na investment. Kwa hiyo 20% inatakiwa kuwa uwekezaji, investment. Hiyo sasa ndio kaweke UTT kwenye fixed huko, nenda kanunue bond za BOT. Usikae kizembe, hakikisha umewekaweka huko nako. Huwezi jua ni lipi ambalo litakuletea matunda na lini. Tunaenda sawa sawa, weka kule, changanya, weka kajifanya unaisahau. Kwa hiyo unavyokata kama ile 10% sio NSSF, weka standing order benki, waambie na kila mwezi kateni pelekeni huko kwenye fixed deposit. Hata isipite kwako, ikipita kwako utakula matatizo mengi. Kuna vyombo vya kutusaidia saa hizi. Weka fixed standing orders, weka huko. Wanakata wanaweka kwenye investment. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nisha kunyang'anya 70% hapo ya kipato chako. 10% fungu la 10, 20% chakula chako, 20% akiba, 20% uwekezaji. Hiyo ni kanuni ya kibiblia ambayo umeiona hapa. Kwa wale mnaofanya biashara, biashara ambayo unatakiwa kuifanya na ni sustainable, inatakiwa kukupa return on investment at a minimum of 20%, 20%. Kwa nini? Hawa jamaa wanasema alivyowapa mbegu akawaambia, na amefanya sheria hata leo, sehemu ya 5 ya mazao ya hiyo mbegu mwaka kwa mwaka itakuwa ni mali ya Farao. Kwa hiyo wanarudisha faida ya uwekezaji kila mwaka 20%. Kwa hiyo biashara yako ukiona haikupi faida net on investment ya 20%, anza kufikiri kufunga hiyo biashara, kwa sababu muda si muda itakula, itakufilisi. Sasa kuna mambo mengi hapo ya kuangalia. Nikisema hivi tu unajua sio decision moja ya kufanya. Pia kuna muda, kuna kanuni ya muda. Nimefundisha pia kanuni ya muda. Usubiri muda gani ili uone biashara yako inakulipa au haikulipi. Nimekumbuka mfano mmoja nilikuwa namsimulia mke wangu. Mchungaji mmoja rafiki yetu amefungua biashara kule eneo fulani, sitalitaja.
Lakini amefungua biashara ya mradi fulani, na sasa huo mradi amepata msaada wa wazungu, wamempa. Wamempa msaada wale wazungu, amekuja ameanza ile biashara. Alivyoanza ile biashara, alinisimulia mwaka jana kwamba kuna watu watamsaidia atafanya biashara fulani, lakini sikufuatilia toka kipindi hicho. Wiki jana akawa ananipa mrejesho, ananiambia tumeanza ile biashara lakini imetukatisha tamaa sana. Kwa hiyo mimi na mama ni kama tumekuwa discouraged, ila tunaendelea nayo hivyo hivyo. Nikamwambia kwa nini? Anasema tulikuwa tunategemea faida angalau 50,000 kila siku, lakini sasa tunapata 10,000 au 10,000 plus. Nikamwambia kwanza 10,000 unapata faida? Nikamwambia kama unapata faida kwanza hiyo ni ushindi. Ungekuwa unapata hasara tungeongea hiyo habari. Unakuwa discouraged unapata 10,000. Kwa hiyo nikamshangaa. Alafu ghafla ndani yangu ikaja kumuuliza, kwani umeanza ina muda gani hiyo biashara? Akaniambia mwezi mmoja. Ndio ana mwezi mmoja. Umeshangaa kama mimi eh? Nikamwambia mtumishi, mwezi mmoja. Yaani sasa itakiwa unapata hasara hata sio faida. Wewe unaongelea habari ya faida mwezi na umeshakata tamaa na biashara. Sasa swali litakalokuja kibiblia ni muda gani inatakiwa useme hii biashara haina faida? At minimum miaka mitatu. 3 years. Biblia anasema nikaenda nikatafuta tini sikuziona, nikamwambia Bwana nipe tena mwaka huu mmoja. Hizo tini hazikuonekana kwa miaka mitatu. Jamaa akaomba mwaka mmoja wa nyongeza, niupalilie, nitie na mbolea, tuone kama mwakani hautapata matunda. Kwa hiyo at minimum muda wa kufanya evaluation miaka mitatu. Sababu kwa miaka mitatu Yesu alitaka kukata ule mti ya kwamba hauna mazao, huyu jamaa akaomba mwaka mmoja wa nyongeza. Mambo ya Walawi sura ya 19 kuna massive principles za kanuni ya kusubiri ya kiuchumi. Massive. Pale Biblia sura ya 19 na baadaye sura ya 25 nafikiri kule mbele hadi 27 imekupa mwongozo wa strategically jinsi ya kumanage biashara yako kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 100. Yaani sisi tunatakiwa tuwe na sustainable wealth. Tunatakiwa tuwe na biashara ambazo miaka 100. Na ukisoma ile sura ya 19 kuanzia mstari wa 23 anasema mtakapoingia kwenye hiyo nchi kwa miaka mitatu ya hesabuni mazao ya matunda kuwa kama ni kutokutahiriwa. Hiyo ni mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 23. Miaka mitatu ya kwanza limeni vuneni, ila mazao yake hesabuni kama ni kutokutahiriwa, hayafai. Hayafai kwa kuliwa maana yake. Kwa hiyo faida kwenye biashara yako mzee, miaka mitatu hutakiwi kugusa. 3 years, kanuni ya kibiblia. Alafu anasema mwaka wa 4 ndipo mtakapopeleka nyumbani kwa Bwana iwe ni shukrani. Kwa hiyo faida ya mwaka wa 4, peleka sadaka ya shukrani kwa Bwana, usile pia. Alafu anasemaje? Mwaka wa 5 ndipo mtakapokula katika matunda yake na mtaona ongezeko. 5 years. Na wewe umekata tamaa miaka mingapi hiyo biashara yenu ya familia? Swali zuri sana. Swali zuri sana. Na Biblia haijaacha kuleta majibu. Mambo ya Walawi hiyo hiyo inatupa jibu. Mambo ya Walawi hiyo hiyo imetupa majibu. Sometimes divert niende kufundisha vitu vingine. Lakini unakuja kwenye kanuni nyingine ambayo nimeandika zote humu, ya kwamba unatakiwa pia ujue ile kanuni ya dunia wanayoitumia iko humu kwenye Biblia. Nimekufundisha ya kwamba biashara ni mtu tofauti na wewe. Hilo swali lako linajibiwa hivyo. Ujue ya kwamba biashara na wewe ni watu wawili tofauti. Biashara is an artificial person. Kwa kile kinachozalishwa kwenye biashara sio cha kwako. Sasa unasema nitaishije? Mambo Walawi imetuambia pia. Nafikiri sura 19:25 nimeandika humu. Inasemaje? Inasema sasa itabidi ujihesabie malipo sawasawa na watu wengine wa dunia wanavyofanya. Kwa hiyo wewe unajiita ni mkurugenzi wa hiyo biashara uliyoanzisha, tafuta wakurugenzi wenzako wa biashara hiyo kwenye kiwango hicho wanalipwa shilingi ngapi, jilipe mshahara. Kwa hiyo unatakiwa uwe na salary, sio ule faida. Uwe na mshahara kutoka kwenye hiyo mama ntilie unayofanya, jipangie. Kama unawalipa wengine 90,000 kwa mwezi, na wewe jiwekee 90,000. Ukipata 10,000 kila siku ni 300,000 kwa mwezi, 90,000 ndio uwe mshahara. Hiyo ndio fanya mgawanyo wa matumizi tunaosema. Ile iliyobaki weka yote, irudishe kwenye biashara. Kimsingi unairudisha kwenye biashara. Unakuza mtaji wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne unachukua sehemu ya hiyo faida unapeleka shukrani kwa Bwana. Mwaka wa tano unakuwa na ongezeko. Sasa anza kufikiri kujenga nyumba, kununua gari na vitu vingine. Tatizo mwaka mmoja tu ukishaona faida imeanza, unakumbuka Goba viwanja vinauzwa nini, umeenda umechukua mkopo, umenunua kiwanja, unakukata kichwa na biashara yenyewe imekufa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo nimekupa hiyo pia return on investment. Hapo ni 70%. Sasa imebakiwa na 30% ya kipato chako. Si ni sawa sawa? Ndivyo mmevyoandika. Wafalme wa kwanza sura ya Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inatunyang'anya hiyo 30% iliyobaki.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7, mama wa chupa ya mafuta akamlilia mtu wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia, nenda kajifungie, taka vyombo wala si vichache, jifungie. Ukishajifungia ufanyeje? Ujaze hiyo chupa mafuta. Ukishajaza mafuta, baada ya hapo vilivyojaa wakaja kumwambia imejaa, akamwambia kauze. Hapo pia wapendwa, kuna mambo mengi. Yaani Biblia ina unfold hivi. Nitawachosha vichwa vyenu tu kwa siku ya leo. Lakini wengi wanamuona yule mama mwenye shida, akafiwa na mumewe, anamtafuta mtu wa Mungu, watu wanataka kuchukua lakini hawaoni upande wa kitajiri wa yule mama. Hivi mpendwa, nikuulize, huyu mama aliambiwa kateke vyombo tena si vichache, sio? Akaenda kutaka kwa jirani yake vyombo, naamini alifanya kwa nguvu, alafu vile vyombo viwe vitupu. Unajua nini? That is a demand search. There's no business kama hujafanya demand. Wewe unaanzisha biashara hata demand hujui, ndio shida imekufa. Ndio kile tulikuwa tunasema unafanya unachopenda. Penda unachofanya. Je, watu wanahitaji mafuta? Ni kweli vyombo vyao vitupu, havina mafuta, kuna demand. Kusanya vyote. Angalia jambo la pili, akaingia ndani akajifungia na watoto wake. Mama upako ukaja, akaweka mafuta, tia mafuta. Anatia mwenyewe, watoto nyie, mimi nina nguvu. Nafikiri amejifunga unaita kibwebwe, amejifunga kanga kiunoni, nyie leteni vyombo tu. Mpaka anauliza vimeisha, wanaambia hamna kingine mama. Vimeisha kweli? Hamna. Unajua nini maana yake? Mfikiri nikwambia sasa upande mzuri wa yule mtumishi wa Mungu. Maana wengi wanamuona yule mtumishi wa Mungu kama alikuwa amefulia akamwacha mama na hali ngumu. Hivi brother, ushawahi kufikiria hiyo nyumba ilikuwaje? Yule mama alijifungia kwenye nyumba, sio uani. Ndani ya nyumba yake vyombo vyote vimeweka vikajaa na mpaka vikaisha, na nafasi bado iko. Kwa sababu kusingekuwa na nafasi angewaambia jamani, mpa amejaa, msilete vyombo. Angeambia leteni chombo kingine. Wakamwambia vimeisha. That was a bonge of the house. Hiyo ilikuwa ni bonge ya nyumba, sio nyumba ya kitoto. Au nadanganya wapendwa? Fikiri kwa staili hiyo, alikuwa na vitu vya kumsaidia. Bonge ya nyumba. Sasa anasema alivyouza, alivyokuja kumwambia mtumishi wa Mungu tayari, mtumishi akamwambia nenda kauze. Alivyoenda kuuza, Biblia anasema naye akasema enenda ukauze mafuta hayo. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7. Sasa angalia mtiririko wa matumizi, uilipe deni yako. 70% yote niliyokupa kibiblia ni deni. Kwa hiyo sharti ulipe hilo deni kwanza la 70% niliyokupa. 10% fungu la 10, 20 uwekezaji, 20 akiba, 20 matumizi, ifanye kuwa deni, lipa hilo deni. Halafu njoo kwa watu wanaokudai sasa. Wale wanaokudai ulioenda kukopa, lipa. Madeni yasiyolipwa yanakufungia baraka ya kufanikiwa kiuchumi. Na kibiblia, nitakwambia siku nyingine Father akinipa nafasi tufanye seminar hata ya mwezi, si mnaona? Kibiblia mkopo ni kula kesho yako leo. That's a biblical principle. Unapochukua mkopo umechukua kesho yako na kuila leo. Ndio maana unakatwa kwenye marejeo yajao, kwenye kipato chako kijacho. Wanafanya focus sio ya kipato chako. Sawa, history matters, lakini sana wanaangalia huko mbele una nini utapata. Hata kama historia yako nzuri mbele hamna mpunga, hawakupi mkopo. Kwa hiyo unakula kesho yako leo. Ikifika kesho yako hiyo kesho haipo, ushaila. Sasa unalalamika vipi maisha mabaya wakati wewe mwenyewe umeila? Kwa hiyo huyu anasema futa hiyo kitu sasa. Ukishapata hiyo hela, futa hiyo kitu kwa kulipa hao wadeni wako, wamalize ili wajue Mungu wako amejibu. Usio unadaiwa nao, wasikupe laana ukaacha kufanikiwa. Alafu angalia anasema nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Kwa hiyo kimsingi umeachiwa uhuru wa kufanya maamuzi ya matumizi ya kipato chako kwa 30% iliyobaki. Sasa mama, kama unataka kusaidia yatima, toa kwenye 30% iliyobaki. Sasa una sadaka ya shukrani, ni kwenye 30% iliyobaki. Sasa unataka kujenga nyumba, 30% iliyobaki. Matumizi yako mengine yote yanatakiwa yatoke kwenye hiyo 30% iliyobaki. Ndio maana unasema usitende wema kuzidi unavyoweza. Unavyoweza ni hiyo 30%. Hauwezi, achana nao, kwa sababu hiyo haiko kwako. Mungu akitaka kupitisha riziki ya watu kwako, anaikupa, kipato chako kitaongezeka. Ndio maana kuna watu vipato vyenu vimeongezeka muda fulani kwa sababu mnasomesha watu, mnasaidia watu. Walivyoondoka vimerudi chini. Kwa sababu Mungu anafungua mlango wa huyo unayemsaidia upitie kwako. Usijikamue na ukajikaanga kwa mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha Hakikisha unafanya huo mgawanyo. Na hapa anatuambia, ningeweza kujibu hata swali la brother na maswali mengine mengi najua mnaweza mkawa nayo, lakini muda hauturuhusu, ni saa 8. Nilitaka niwape ile kanuni ya matumizi ya fedha, hatuwezi nafikiri kuendelea zaidi ya hapa. Kwa leo baba, naomba uniruhusu tuishie hapa, maana sasa ni saa 8 na dakika 12. Lakini ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 12, Wafalme wa Pili sura ya 12, ngoja tu nikupe highlight dakika ngapi? Dakika hizi tatu zilizobaki kufika saa 8:15. Wafalme wa Pili sura ile ya 12, kuanzia ule mstari wa 6 na kuendelea, inatupa kanuni ya jinsi ya kumanage fedha yako, jinsi ya kumanage fedha yako. Na hii imeeleza mambo mengi pale Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 16. Lakini kimsingi inatuambia makuhani walipewa kukusanya hela na ili watengeneze mabomoko ya nyumba ya Bwana, na hawakuweza kufanya hivyo kwa miaka 23. Na ukisoma ile sura inaonyesha ni kwa sababu gani hawakuweza. Mojawapo ilikuwa ni kushindwa kumanage mapato na matumizi yao. Na hapo zile kanuni kama ni wahasibu ambazo umesoma darasani za controls au internal control systems, internal control systems zote zimetajwa hapo kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 12. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, wewe ni Mungu mwaminifu sana. Umetupa wakati huu mzuri wa kusema kwenye faragha hii ya ndoa habari ya uchumi wa familia na utawala wa fedha. Hiki tulichokiachia ni kiasi kidogo sana katika kile ambacho umekusudia tujue, na mimi ninajua kanuni yako ilivyo ni kuhuisha mioyo yetu, ni kuignite akili zetu ili tuweze kufunuliwa zaidi kutokana na kile ambacho umepanda. Neno hili likawe ni mbegu iliyodondoka katika udongo mzuri, ili likazae sawasawa na imani ya kila mmoja aliyosikia. Wape hekima na maarifa, na Roho Mtakatifu ufungue macho ya kila mmoja wetu na akili zetu tunaposoma na kupitia hii mistari tupate kuelewa na maandiko na kupata mafunuo ya kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.